Hicho ndicho chakula cha maarifa.
Iyo wongereyemo ubumenyi ubwonko baburiye.
Ukiongeza ujuzi, ubongo unakula, unalishwa.
Buriya mwumva ngo abantu barayoba, bababaka, basubira inyuma, baracogora, ni inzara y'iby'umwuka yo kutagira ibyo bongera mu bwonko.
Unaposikia watu wanapotoka, wanazofika, wanaregea kiroho, ni njaa ya kiroho kwa kuwa wao hawakuongeza maarifa.
Abahunze bihiye,
Wale waliokimbia ili hali chakula kilikuwa kimekuwa tayari, wale walioacha shamba zikiwa zimeiva vizuri, zimekomaa,
abahunze byeze, abirukankanya imyenda bambaye gusa basize amasanduku ari mu yindi myenda,
waliokimbia wakiacha mavazi yao nyumbani, wanakimbia namna walivyo ila
batari mu bantu basembuye izo ntambara,
na wao si vyanzo vya vita hivyo.
ugahunga utari umurwanyi.
Unakimbia na wewe si mwanamgambo au mwana mpiganaji.
Abo ndabaguye mu bukene bugize bute?
Nabii akaona watu wanaanguka katika umaskini wa kutisha.
Ubugome si icyoroshye.
Uasi na ukatili si jambo rahisi.
Kubusoma no kubona bukubereyeho ntabwo bisa.
Kusoma uasi na kuona namna uasi unatimia juu yako hayafanani mambo haya.
Nawe tekereza kubona tugeze mu ntambwe
Na wewe fikiria kuona tunafikia hatua
aho umuntu ashobora kuzira icyo ari cyo cyose yakizira.
kiwango kiasi kwamba mwanadamu anaweza kufa kwa ajili ya jambo lolote lile.
Ubu nta budahangarwa n'umwe afite, buri wese yazira icyo ari cyo.
Mwanadamu hana kizuizi au ngao ya kinga yoyote ile, anaweza kufa kwa sababu ya namna alivyoumbika.
Ntabwo hariho aho utagira ngo ngiye sindi umurwanyi.
Hakuna mahali ambapo huwezi useme ya kwamba mimi si mpiganaji, ujieleze hivyo.
Birahagije guhura n'umuntu akavuga ngo sha burya uracyambara agakoti keza bagukubite, ubwo birahagije urakazira.
Inatosha tu kusema unakutana na mtu anasema ungalo unavaa kumbe nguo za kufulia au nzuri hivi, wakuchape.
Inkweto iracyayisiga wowe,
Ungalo unapiga unaweka dawa kwenye viatu vyako wewe.
yewe we aheruka gusokoza no koga,
Naona maji bado yako karibu ya kichwa chake hata na kunyoa nywele zake.
uzi ko yariye,
Naona ameshakula,
uzi ko yoze no mu kanwa,
amesha hata na kusukutua, amepiga mswaki.
uracyagira telefone we,
Bado ana simu.
uri kumva ko icyo ari cyo cyose wagira ute?
Wakizira.
Wakizira. Iyo ubugome bwaje icyo ari cyo cyose wakizira.
Ejo wundi ejo badufunze, babaza umuntu karite y'ubwo arimo arayerekana, bamubaza nimero matricule ye, arayiyobegwa, bamwambuye ndi kureba.
Uri kumva ko icyo ari cyo cyose wagira ute?
Hari igihe kigeze kugera abantu bakaza iwawe baje ku abantu bakazi akaza iwawe arindiye ngo umuteke arye,
Kuna wakati uliwadia kufika, watu wanakuja kwako, wanakesha pale wakisubiri mpike chakula na wale.
nurya ibitetse ibirimo umunyu ubwo ni urupfu.
Wewe ukileta chakula basi ukawapa wageni chakula ambacho kina ndani chumvi, watakuuliza kile chumvi umekitoa wapi? Ni kifo baadaye.
Ngaho.
Uri kumva ko batangiye no kuzira niki? Ni umuntu.
Chumvi tu.
None barakubwira ngo imperuka ubugome nibugwira umuntu azazira icyo ari cyo cyose, nta budahangarwa buhari. Ibyo bita impuzamirongo.
Kama unaeleza vizuri ukihubiri, unalinganisha shairi kwa shairi au fungu kwa fungu.
Abantu barakubwira ati niwacu uzaze kubyigisha,
Watu wanakwambia njoni kwetu ukatoe somo hilo bwana.
ariko gusohora kwabyo
Lakini hebu sasa mwisho wa yale mafungu utimie.
ntabwo wavuga ngo bizagaruke twongere tubirebe, bizagere niwacu,
Hauwezi sema ya kwamba utimilifu wa mwisho wa siku za mwisho utimie mara tena kwetu tutizame upya.
ntabwo byashoboka.
Haiwezekani.
Ahubwo iyo mpanda ya karindwi ibitse amashyano utari ukundangana.
Baragumu ya saba muna ndani ole tele.
Kubera iki?
Kwa nini? Sababu gani?
Kubaza ubuhanuzi
Kwa wale ambao ni wanafunzi wa unabii au wanaojua unabii,
akaba atari gusoma ahubwo babuzi,
wale ambao si wa kusoma unabii bali wanaelewa unabii,
bazi impanda ndwi,
wanajua baragumu saba.
ariko iya gatanu
Lakini baragumu ya tano inaitwa ole ya kwanza.
ikitwa ishyano rya mbere, iya gatandatu ikitwa ishyano rya kabiri, iya karindwi yitwa ishyano rya gatatu.
Baragumu ya sita inaitwa ole ya pili. Baragumu ya saba inaitwa ole ya tatu.
Ntabwo ari benshi bajya bibaza impamvu izindi zo zitiswa amashyano,
Kweli ni swali, sio wengi wanaojiuliza kwa nini baragumu zingine hazijaitwa ole,
kandi aho nazo nta byiza byinshi byabayemo.
na ili hali hamukuonekana mambo mengi mema katika baragumu hizi tangulizi tano.
Ndavugamo ibintu bibiri gusa bituma zitwa amashyano.
Mwalimu atataja mambo mawili yanayosababisha baragumu hizi zigeuzwe kuwa ni ole.
Naho abantu batandukana mu myumvire, mu kwizera, ariko mu bikorwa bibi bakabihuriramo.
Ni mahali watu hawaelewi sawasawa katika kiimani, yani
Wanatofautiana,
Wanatofautiana katika imani, lakini wanapatana katika maovu.
wanapatana katika maovu,
Icyo ni cyo kintu gikomeye cyane.
Ubarikiwe. Hilo ndilo jambo kubwa sana.
Umuntu mutahuriraho musengera,
Mtu ambaye hamwezi shirikiana pamoja kwenye mnaabudia, hamwezi shirikiana katika siasa,
ntimuhurire muri politike, ariko kwanga uwo barwana mukabifatanya, icyo ni ishyano.
lakini kuchukia yule wanayepigana naye mnashirikiana.
Mugatandukana mugiye gusenga,
Mnatofautiana kwa kwenda kuabudu,
ariko mugiye kwanga mugahuza, mugiye kwanga umuntu mugamuhuza,
kwa kwenda kumchukia mtu mnapatana,
mwaba mugiye kumusahura mugahuza,
kwa kwenda kumpora mnapatana,
mwajya kwishimira intumbi ye mukabihuzaho,
kwa kwenda kukifurahia mzoga wake mnapatana,
ariko ku birebana no kwizera mugatandukana.
lakini mambo ya imani mnatofautiana.
Iryo ni ryo ryabaye mu ishyano rya mbere, ariyo mpanda ya gatanu.
Jameni, hiyo ndiyo ilitokea katika ole ya kwanza, yani baragumu ya tano.
Niryo ryabaye mu ishyano mu mpanda ya gatandatu.
Hilo ndilo lilitokea katika parapanda ya sita.
Abakristo bajyaga bahuza umugambi n'abapagani kandi batari bawuhuje mbere hose.
Wakristo walipatana kwa mpango mmoja na wapagani, lakini tangu awali walikuwa hawakupatana.
None twebwe turi mu mpanda ya karindwi, ariryo shyano rya gatatu.
Sisi tunaingia tuko katika baragumu ya saba na ni ole ya tatu.
Niyo mpamvu turi bugerageze kubyumva,
Ndiyo sababu naomba tujaribu kusikia.
kugira ngo nibura buri wese agerageze kubyumva. Nagerageje kubyihutisha ngo tuzabyiga, ariko
Mwalimu alijaribu kurahisisha ili tuweze na sisi kupita mbio.
iyi mperuka ni injyana muntu.
Mwisho huu ni wa kuchukua mwanadamu na kumumaliza.
Hari imperuka y'ubugome,
Kuna mwisho wa uovu, ubugome ni uasi.
hakaba imperuka ubugome,
Twende hivyo.
ukatili,
Wa ukatili. Haya.
imperuka y'ubuyobe,
Na kuna mwisho wa upotovu sasa.
imperuka y'ubukonje,
Na mwisho wa baridi.
imperuka yo kudamarara,
Na mwisho wa kukaa kitako, wa kusitawi kabisa, kutojali.
imperuka y'ihindagurika ry'ikirere, ry'isi n'ikirere.
Na kuna mwisho wa kugeuka, wa kubadilika badilika kwa ulimwengu hata na anga.
Gatandatu, imperuka mu muryango.
Sita. Na kuna mwisho katika familia.
Karindwi, ni imperuka y'umubano mu bantu.
Saba. Na kuna mwisho katika
maisha ya mahusiano ya watu
maisha ya mahusiano kwa watu kwa wengine.
Ibyo bintu uko ari birindwi nibyo bita gusohora kw'imperuka.
Mambo haya saba ndiyo kutimia kwa mwisho kabisa.
Buri wese agomba kugira aho isohorera.
Kila mmoja lazima awe na mahali penye mwisho utafikia.
Ku bantu babizi
Kwa wale ambao wanajua vizuri, wale ambao wameshafanya kilimo,
baba barigeze bahinga, ntabwo umuntu ajya yusiriza umurima rimwe.
mtu huwa hamalizii shamba kabisa kwa jumla.
Hari ubwo ahinga akusa hano,
Wakati mwingine anachukua kibarua hiki anakimaliza,
kino kivi cya kabiri gisigaje nk'imizenzi itanu, nuko ndibukoresha.
sehemu ya pili inakuwa inabakiza kama matuta mawili ama matatu,
Icya gatatu kikaba kiri ku ntango,
na sehemu ya tatu inakuwa bado anaanza sasa,
icya kane kikaba kitari cyatangirwa,
na sehemu ya nne bado kuanza,
yewe hirya hataratemwa,
na sehemu nyingine bado kufyekwa.
ariko akaba byose azagitsindira.
Lakini mwenye mkulima yote atamalizisha.
Umusozo w'imperuka ugomba kusiriza kuri ibi bintu.
Mwisho wa haya mambo yote lazima utimilie katika mambo haya saba, katika tabaka hizi saba.
Noneho turareba icyo bitwaye umuntu.
Inamfanya mwanadamu nini?
Imperuka y'ubugome,
Mwisho wa ukatili.
Matayo 24,
Mathayo 24.
kugira ngo turebe icyo Yesu yabivuzeho, kandi buri wese agerageze gukurikirana neza,
Tuone Yesu alitamka nini. Naomba kila mmoja awe makini
kugira ngo tujye tumenya neza igihe turimo,
ili tuelewe mzuri, tutambue vizuri wakati tunaoishi.
bitari ukubimenya gusa, ahubwo tumenye ko twakwifata mu gihe cyabyo.
Si kujua tu tujue, bali tujue tutashikamata namna gani katika hali hii.
Mpereye ku murongo wa 8,
Naanza na mstari wa 8.
ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Ariko aya reka mpere ku murongo wa 5, kuko benshi bazaza bita izina ryanjye bati ni jye Kristo,
Tuanze na mstari wa 5. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu eti wao ndio Kristo, wakisema mimi ndimi Kristo, nao watadanganya wengi.
bazayobya benshi. Ni benshi bazayobya benshi, nayo ni imperuka.
Ni wengi, nao watadanganya wengi, nao ni mwisho.
Muzumva iby'intambara
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
n'impuha z'intambara. Ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane.
Mambo haya ni magumu sana.
Hariho kumva iz'intambara.
Kuna kusikia habari za vita,
Intambara rero iri kure y'amakuru
vita ambavyo viko mbali ya taarifa
bitandukanye n'igihe ubazwa ari wowe uyirimo.
ni tofauti na namna unavyoulizwa habari za vita ukiwa vitani au kwenye uwanja.
kwenye uwanja
Kuyireba ku binyamakuru,
Kutizama vita kwenye magazeti, kusikiliza kwenye redio, na vita kufanyika ukiwa mahali penyewe kwenye uwanja, ipi nzuri?
kuyumva no muri radiyo, no kukuberaho, ni iyihe nziza?
Ni hiyo ya kusikia kwenye taarifa.
Ni iyihe yakwanduza?
Ni ipi ambayo itachafua moyo? Ni
Ntabwo kubatwumva n'abaraha n'abazatwumva.
kwa wale wanaotusikiliza na watakaotusikiliza na walioko hapa.
Imperuka yanduza umuntu yumva kuruta uwuyirimo.
Mwisho unamchafua na kumnajisi mtu ambaye anausikiliza kuliko yule ambaye kabisa yuko kwenye uwanja.
Uwuyirimo aba ashaka kwishira,
Yule ambaye yuko kwenye uwanja kabisa anataka iende haraka na iishe.
ariko utayirimo we aba ashaka ko yicuma.
Yule ambaye anasikiliza kwa taarifa anasikia ingeendelea bwana, ingekuwa endelevu.
Batubwire ko naho bahageze,
Watuambie ya kwamba hata na maeneo fulani wamefika.
ariko ni uko utayirimo.
Ni kwa kuwa lakini wewe huishi hapo sasa.
Nicyo gituma abirimo ibanduza gake,
Ndiyo maana wale ambao wanafanyikia wale ambao wako kwenye uwanja wanachafuka, lakini si sana, sababu uasi au ukatili utaongezeka.
kuko ubugome buzagwira. Intambara iteye ubwoba niyo hepfo ivuze ngo ariko urukundo rwa benshi ruzakonja.
Vita vya kutisha ni shairi la chini ambalo linasema na upendo wa watu wengi utapoa.
Hazabaho intambara,
Vitakuwepo vita na matetesi ya vita.
hazabaho n'impuha zazo. Muri kumva ko impuha
Matetesi ya vita,
zizanwa n'utari mu ntambara,
matetesi yanaletwa na yule ambaye hako kwenye uwanja wa vita,
udashaka nuko zimugeraho,
na yeye hataki vita vimufikie.
zimugwa neza mu matwi,
Sorry, yule ambaye hataki vita vimufikie anasikia kabisa kusikiliza habari za vita ni sawa,
ku buryo no kurema amakuru yazo bimushimisha.
hata na kubuni taarifa za vita nasikia ni hapo ni sawa, hapo ndo.
Yarangiza, nicyo gituma mu binyamakuru hari ibyo bavuga mu gitondo bakabyivuguruza nimugoroba,
Ndio sababu kwenye gazeti asubuhi wanatangaza hili, jioni wanakanusha.
ariko byanduje hakari igihe ababara.
Lakini yule ambaye amenajisika anasikia ameumia.
Iyo bakubwiye bati wari ubimenye,
Wanakwambia ulikuwa unajua eti
runaka baramukubise,
fulani amechapwa,
yarangiza baramufashe,
hata anashikwa, ametekwa.
ugatangira ukagira utya, wajya kugera hirya bati arabacitse,
Nasema hapo sawa. Tena taarifa nyingine inakuja inasema ametoroka, amekwenda.
muri wowe muri mu gakonja,
Unasikia huyu naye sasa baridi inakuja sasa, sababu ulivyokuwa umenuia haifanyiki hivyo.
kuko uko wari ushaka siko bigize bite. Nicyo gituma ubugome nibugwira,
Ndio sababu ukatili na uovu vitakapoendelea kuongezeka, upendo wa watu wengi lazima utapoa.
urukundo rwa benshi ruzagira rute? Abo ururimi rwabo, urukundo rwabo rukonje,
Wale ambao upendo tayari umepoa
bazarangwa n'ibi ngiye gusoma.
watadhihirika kwa haya ambayo tunatafuta kuyasoma.
Nta ntego mfite mu kuvuga ku bugome buzagwira,
Mimi sina lengo lolote kuhusu uovu ambao utaongezeka.
ahubwo ikinteye ubwoba nabo urukundo ruzagira rute?
Mwalimu anatishwa na wale ambao upendo wao utapoa.
Ruzakonja. Mu Migani 24
Katika Methali fungu lake la 24 mstari wake wa 17
umurongo wa 17 na Yobu 31 umurongo wa 29,
na Ayubu 31:29, usifurahi aangukapo adui yako,
ntukishime umwanzi wawe aguye, kandi ntukagire umutima unezererwa n'uko atsembwe,
na moyo wako usiimbe kwa kuwa ameshindwa,
kugira ngo Uwiteka atabireba akababazwa nabyo.
ili Mungu asitizame na akaja akanungunika.
Ntabwo avuze ngo ntukishime utsinze umwanzi wawe,
Hajasema usifurahi utakapomshinda adui yako,
ntabwo avuze ngo ntukishime umwishe,
hajasema usifurahi utakapomuua,
ahubwo ni inkuru bakubwiye ko apfuye umwanzi wawe.
bali ni taarifa unazipata kwamba adui yako amefariki.
Murabyumva neza?
Muna tupata vizuri.
Niyo mpamvu ntukishime agize ati aguye.
Usifurahi aangukapo adui yako.
Ntabwo bavuze ngo ntukishime umwishe,
Hawasemi ya kwamba usifurahi utakapomuua, bali hapa ni taarifa zinakufikia kwa yule ambaye alikuwa anakuchukia, kwa aliyekuloga, aliyemchapa na kumpiga mwanao, aliyekupora shamba na kunyang'anya, aliyekata mti wako kimabavu, kwa aliyekuweka ndani.
ahubwo ni amakuru akugezeho kuwakwangaga, kuwakurogeye, kuwakubise umwana wawe, kuwakwambuye umurima, kuwagushiriye igiti, kuwagufungishije. Ariko ntabwo bavuze ngo uwo wanga, ahubwo bavuze ngo umwanzi wawe ni ukwanga.
Hawajasema unayemchukia, bali yeye akuchukiaye.
Aramuka apfuye ntukishime,
Afarikipo au afapo usifurahi.
aramuka ahuye wenda n'igihano cy'Imana iguhaye ntukabyishime.
Akutanapo na janga ambalo Mungu anampiga wewe usifurahi.
Nicyo Bibiliya ivuze hano.
Hii ndiyo kauli ya Biblia.
Uwiteka atazabireba wishimye
Bwana Mungu asije akatizama ukiwa umepiga shangwe wewe, na Mungu anahuzunika kwa ajili ya jambo hilo,
akababazwa nabyo, maze akirengagiza iki uburakari yari amufitiye.
na anasahau hasira ambayo alikuwa imemwakia.
Iyo umuntu akugiriye nabi
Mtu akutendapo jehuri, unaona Unakaa kimya, unajifanya kana kwamba huoni, usimtakie mabaya.
ugaceceka, ukiyumanganya, ntumwifurize ibibi, Uwiteka niwe uhagurukira kukuburanira.
Mungu anasimama na kukupigania wewe.
Iyo ushatse gufasha Imana kumuhana, iramureka,
Unapotaka kumsaidia Mungu kumwadhibu, Mungu yeye anatoka ndani anakuachia wewe.
irakubwira ati nari ngiye kuguhanira, ubwo ushaka kugira ngo dufatanye, si ngaho byikorera,
Mungu nitaka kuadhibu mahali kwa niaba yako, sababu unataka nani kuadhibu mwenyewe, shughulika basi.
none wabishobora.
Je, unaweza kufaulu? Kamwe.
Nicyo gituma ntukishime iki.
Usifurahi aangukapo adui yako.
Noneho hepfo arakomeje ati akirengagiza uburakari yari yamurakariye.
Chini wanaendelea hivi hivi, Bwana Mungu anasahau hasira ambaye alikuwa
Ntugahagarike umutima n'inkozi z'ibibi.
ya usisumbuke moyo kwa ajili ya watu watenda maovu.
Ntugahagarike umutima.
Hapo usisumbuke moyo.
Iby'inkozi z'ibibi nabyo biba biri mu murimo,
Mambo ya watenda maovu nayo pia yamo ndani, Mungu huyaona.
nabo bari mu ivugabutumwa ryabo,
Wao wanakuwa katika kazi yao mbaya hiyo.
kuko biramutse hatabaye ibihombo,
Kama hasara hazitokee,
ntibaramuka abantu banyazwe,
na kama watu hawaporewe, na kama watu hawapotezi mali yao.
ntibabure ibyabo. Niba baseta ibirenge kujya mu ijuru, yarangiza Imana igakuraho ibitera ibinogo, birahagije gukuraho ibyo binogo, yarangiza abantu bakajya mu ijuru bashaka, kuko ntibava mu ijuru bakunze, bambe ntibajya mu ijuru bagikunze mu isi.
Aha, kama watu wanawania kwenda mbinguni na Mungu kwa upande mwingine anatoa shimo. Ibinogosi byo uvuze. Aha. Mungu akitoa shimo barabarani, yani watu wanaweza enda mbinguni, si kwa kumpenda Mungu, ni kwa kuwa njia inaweza kuwa imefanywaje? Imefanywa rahisi.
Hari igihe ibyo nje nawe twaramukanye biba bimeze nk'imisozi idutangira,
Wakati mwingine namna kulivyokucha kwetu mimi na wewe kwa pato, huwa milima ambayo inainuka kwa kutuzuiza kwenda mbinguni.
ariko n'ubwo turi kuvuga dutyo,
Laiti tunasema hivyo, ingawaje tunasema hivyo,
bari gusobanura impamvu ubutunzi bwajyanywe n'imvura y'umwuzure yarangiza bugashira mbere
walipotafsiri namna mali ilipelekwa na gharika na ikaisha mapema
mu gihe cya Nowa, havuga ngo n'ubundi si yenda kurangira, ibyo abantu barundanije bizabanza bishire bareba.
wakati wa Nuhu, kadhalika dunia itakapoendelea itakapokaribia kutamatika au kuisha, mali wanadamu waliolimbikiza itaangamia kwa macho yao kabisa, isagiliwe watu wakiona.
None muri kwiga bazakubona babona inzu ishonze gusa nta gishitsi.
Unafikiri ya kwamba wataona nyumba imenyauka kabisa bila tetemeko la ardhi?
None se muri kwiga ngo inka izareka ubwatsi irya indi?
Mnafikiri ya kwamba ng'ombe ataacha ardhi ale ng'ombe mwingine? Sivyo?
Hoya, haboneka agomba kuboneka uwo kuyirya,
La, atapatikana mtu wa kula ile ng'ombe.
kuko igihe Imana yari ivuye imbere ibya Yobu, Abagibeya nibo babijyanye.
Wakati Mungu aliachilia mali ya Ayubu, Wagibea wakateka nyara, basi wakapora.
Murabyumvishe neza?
Mmeelewa vizuri?
Maze Yobu mujya mwumva abo yigeze agongana nabo Abagibeya barimo,
Hakugongana hata na mtu mmoja Ayubu, Wagibea hawamo miongoni.
akize amaze kubona akize uruhu, mbese mwigeze mwumva yubura dosiye?
Baada ya kupona mwili ngozi yake, mlisikia kwamba alianzisha kesi.
Abantu benshi cyane bavuga imperuka yanditse batazi uko isohora.
Wengi sana wanataja mwisho unaoandikwa, lakini namna unavyotimia ni hatujui.
Yobu 31
Ayubu 31
umurongo waho 29
mstari wa 29 pameandikwa yafuatayo:
haranditse hagira hati, hari ubwo oya, umurongo 29 haranditse ngo hari ubwo nishimiye kurimbuka kunyanga,
kama nilifurahi kwa kuangamia kwake huyo anichukia,
cyangwa nkishyirishwa hejuru nuko ibyago bimugezeho,
au kujitukuza alipopatikana na maovu?
ahubwo sinakundiye akanwa kanjye gucumura
Naam, sikukiacha kinywa changu kufanya dhambi,
ngo mwifurize gupfa muvumye.
kwa kuutaka uhai wake kuapiza.
Waba bazaba baranyuze mu bugome,
Hawa watakuwa wamepita katika uovu na ukatili, watakuwa wametendwa jehuri, watakuwa wamekimbia na kuhama mali yao, kuomba, watakuwa wamekwenda hasara,
barahemukiwe, barahunze, barahombye, ariko ntabwo baza urukundo rwabo ruzakonja.
lakini upendo wao kamwe hautapoa.
Abo nibo bavuzwe ngo ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa.
Lakini anayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka.
Iyi mperuka rero ubwo mu bintu bitatu.
Mwisho huu una matabaka matatu.
Hari ibikoresho byo gutuma imperuka isohora,
Kuna vyombo vya kusafirisha huo mwisho ili utimie.
hari ugusubizwa inyuma n'iyo mperuka,
Kuna kurejeshwa na kudhoofika kwa ajili ya mwisho huo,
hari no kugirwa intwari n'ibyo biba.
na kuna kufanywa shujaa na yale yanayotokea kwa kutimiza mwisho.
Ntabwo mbonye munyumvishije.
Mwalimu anaona hatumuelewi.
Muranyumvishije?
Wengine wanapata, wengine hawapati.
Hari ibikoresho byo gutuma iyo mperuka yanditswe isohora.
Kuna vyombo ambavyo vinatumiwa ili ule mwisho unaoandikwa utimie, ufike, ujae.
Hari abo guhindurwa n'iyo mperuka ikabatesha umurongo bagakonja.
Kuna wengine watabadilishwa na kugeuzwa, wanaupa ukweli kisogo kwa ajili ya kutimia kwa mwisho, wanaacha ukweli.
Hari n'abo kuba intwari ntibigire icyo bibatwara,
Na kuna wengine ambao watatoka wakiwa masujaa, yale mambo hayatawazuru kitu,
kuko ubugome buzagwira,
sababu uovu utaongezeka,
urukundo rwa benshi ruzakonja.
upendo wa watu wengi utapoa.
Mwite kuri ijambo benshi,
Naomba mjali neno hili, wengi,
abigisha benshi bibi
walimu wengi wa uongo watapotosha wengi, na upendo wa wengi wa watu wengi pia.
bazayobya urukundo rwa ijambo benshi muritinye,
Neno wengi mlihofie,
rizaba riteye ubwoba,
litakuwa linahofisha sana, lakini avumiliaye hadi mwisho.
ariko wihangana akageza imperuka. Kuki se ari ukwihangana ukageza imperuka?
Kwa nini ni kuvumilia hadi mwisho?
Igihe cyo gushira kw'abantu,
Ni wakati wa kuteketea na kumalizika kwa binadamu.
ibyo uzihangane.
Vumilieni.
Gushira kw'ibintu,
Kuisha na kumalizika kwa mali, vumilia.
uzihangane, uzihangane. Gushira kw'akazi,
Ndiyo kumalizika na kuisha kwa kazi, vumilia, vuta subira.
uzihangane. Wakoreshaga ugiye gukoreshwa, uzihangane.
Ulikuwa unaajiri watu wengine, sasa unaenda kuajiriwa wewe, vuta subira.
Watangaga noneho ugiye guhabwa, uzihangane.
Ulikuwa unasaidia, unatafuta kusaidiwa ili na wewe upewe, vumilia, vuta subira.
Watangaga noneho wasabwaga noneho ugiye gusabirwa,
Ulikuwa unadaiwa mambo fulani, sasa watu wanaenda kudai kwa niaba yako, vuta subira,
nakubwiye ngo uzihangane uzageze.
vumilia hadi mwisho.
Ngiki cyo twashatse kuganiraho gikomeye cyane.
Hiyo ndiyo lengo ama pointi ya somo letu.
Kandi
Naam, na
mu gitabo cy'ibihamya umuzingo wacu wa mbere,
katika Ushuhuda wa Kanisa gombo la kwanza,
iki nimara kukigira ibindi byose ndabyihutamo gusa kuko intambwe ikomeye cyane ni iyi ngiyi.
baada ya kutamatisha neno hili vizuri, nitaenda haraka sababu mwanzo huu ndio ulikuwa mgumu.
Ku bantu basoma ibi bitabo,
Kwa wanaosoma vitabu hivi vya Shuhuda kwa Kanisa,
ni icyigisho cya 19 mu gitabo cy'Igifaransa,
ni somo la 19 kwa kitabu cha Kifaransa,
ariko n'ubundi ni icya mbere mu Cyongereza.
na ninaona ni cha kwanza katika Kiingereza.
Paje ya 266 na 260,
60, 260 hadi 64.
mu Gifaransa ni 197,
Kifaransa ni 97.
ariko mu Cyongereza ni 260.
Kiingereza ni 260 hadi 264.
Noneho tugiye gusoma rero ibigomba gusohora.
Tunasoma yale ambayo lazima yatimie.
Noneho ubwo ngiye gusoma amagambo umuntu asoma akabwirwa ngo uzaze n'iwacu ubyigishe, ariko byasohora ntukenere ko biba.
Ni yale maneno ambayo tunapoyasoma unasema mwalimu, utakuja na kwetu hili somo lifundishe, lakini haya maneno yanapotimia hutaki tena yarudi kwenu ili muyaone vizuri.
J'ai vu venir une plus grande détresse que celle que nous avons connue. Nabonye haje amakuba tutigeze tumenya.
Niliona taabu ikija ambayo ni kuu zaidi ya ile ambayo hatujawahi kuona na kutizama.
Des grandes armées se livraient bataille et j'ai entendu les fracas des canons. Ingabo nyinshi kandi zikomeye zari zinjiye mu rugamba,
Majeshi mengi tena makuu walikuwa wameingia katika vita au vitani.
maze numva guturika kw'imbunda zikomeye.
Mimi nikasikia mlipuko wa silaha nzito nzito.
Ndagira ngo ibyo ngibyo uri kubivuga,
Mambo haya mtu akiwa anayatamka, wengi ambao ninawatizama hapa
benshi mu bo ndi kureba hano ntabwo ari abahamya bo gusohora k'ubuhanuzi.
sio mashuhuda wa kutimia kwa unabii huu. Hata wanagonga ngunguru hapa chini, wakati mwingine tunafikiri ni yale yale sisi.
Aba muri kureba bavuye hakurya
Wengine mnaoona wanatoka ngambo huko
ntabwo bojya guhengeza bituritse,
hawawezi kwenda kuchungulia wakati analipuka,
ariko abenshi hano
lakini wengi hapa
babizi kuri televiziyo gusa.
wanaiona kwenye runinga tu.
Kubibona biturika kuri televiziyo ntibibwire ngo bihahamuye nko kukibona hehe.
Kwenye runinga haitishi kama vile kusikia inalipuka hapo nyuma yako bwana.
Madamu White yaritegereje,
Huyu nabii Ellen G. White alitizama, aliona majeshi makubwa wanakuja, anaona wanapigana.
abona haje ingabo zikomeye, abona barwanyi. Murabyumva neza?
Ndiyo
Umuntu batsindi barasura imbere ye ntasubire, ahubwo akagira ati ahubwo uburakari akaba ariho bwiyongera.
majeshi ni majeshi ya kutisha, majeshi makubwa, sababu unaona wanapiga risasi mtu ambaye yuko mbele yako, kuliko kurudi nyuma ukimbie, unasonga mbele.
Ndagira ngo ndeke kubivuga cyane kwa benshi barabizi.
Wengi mnajua,
Le choc des armes, kubomborana kw'intwaro.
yaani kelele ya silaha nzito,
Le bruit de combat corps à corps, abantu barwanaga bahanganye.
kelele ya vita vya wapiganaji waliokuwa wakipigana kwa kutizamana kabisa uso kwa uso,
Umwe ari kurasa undi ari kureba n'undi akamurasa.
wanapigana kwa hali ya kutazamana uso kwa uso.
Les gémissements et les prières des mourants, numvishe iminiho n'amasengesho y'abasamba.
Ndiyo alisikia vilio na maombi ya wanaofariki.
Ibyo byose nuko yabibonye.
Haya ameyaona katika maono.
Ibyo byose muri kureba nibyo byakonjesheje benshi urukundo rwabo.
Haya yote mnayoyaona ndiyo yamefanya upendo wa watu wengi kupoa.
Hari n'igihe bigera hagati
Kuna wakati mwingine inafika njia panda au katikati,
n'uyu ugomba kumva yadohora, ariko akavuga ati n'uyu ntacyo nkirengera bazananira.
na huyu wa uasi anasikia ya kwamba anaweza regeza, lakini anasema nikiregeza kamba mimi sitetei jambo jingine, mwisho wangu ni mbaya, ni kufa, hebu nisonge mbele.
Undi akavuga ati ko biri kose abo bamaze kunyicira sinakwigera mbakunda, ni ubukristo burananiye, nishaka mpfe hasigaye nawe akumva urukundo rwe nawe rugakonja,
Mwingine anasema wameshaua watu wangu wengi sana, mambo ya Ukristo naachana nayo, ni hivyo iende kwenye itaenda.
nibashaka nabo bapfe.
Nao laiti wangekufa afadhali.
Yarangiza ibyo nibyo yumvishije.
Haya yamesikika katika masikio ya nabii.
Le sol était couvert de blessés de morts, nabonye isi yuzuye inkomere n'intumbi.
Yo. Aliona dunia yote ikiwa imefunikwa na majeruhi na maiti au mizoga.
Kubibona ubisomye no kubibona ubyambukiranya ntibisa,
Kuona haya mambo ukisoma na kuona haya mambo ukiwa unayapita katikati kabisa, ni rangi mbili tofauti, haifanani.
kuko benshi mu birere turimo
Wengi katika maeneo tunayoyaishi,
baracyapfusha bakarira,
mtu anafariki wanalia.
hakaba naho bari gupfa buno umuntu ntarira ati ntaza kurira bakamenya ko nanjye ndi hano.
Kuna sehemu zingine mtu anakufa wote wanakimya, usilie ili na wewe wasigundue, wasitambue unakojificha.
Abo bapfushuye barasa.
Wale watu waliofiliwa wanafanana? Hawafanani.
Des familles étaient plongées dans le désespoir, imiryango yari yaguye mu bwihebe bwinshi.
Familia zilikuwa zimekata tamaa,
D'autres en grand nombre souffraient de plus cruels dénuement, abantu benshi cyane bari baguye mu bwihebe,
watu wengi sana walikuwa wamepoteza matumaini,
bandi benshi cyane
na wengine wengi sana
bari mu bukene buteye ubwoba,
walikuwa katika umaskini wa kutisha,
bari mu bukene bugize bute,
walikuwa katika umaskini wa kiwango cha juu.
abahunze bihiye,
Wale waliokimbia ili hali chakula kilikuwa kimekuwa tayari, wale walioacha shamba zikiwa zimeiva vizuri zimekomaa,
abahunze byeze, abirukankanye imyenda bambaye gusa basize amasanduku arimo indi myenda,
waliokimbia wakiacha mavazi yao nyumbani, wanakimbia namna walivyo
nta bugoryi bafite,
bila kuwa na ujinga wowote
nta butandame bafite mu buzima,
kabisa. Wao ni watu ambao ni wazuri kabisa, wao si matahira
batari mu bantu basembuye izo ntambara.
na wao si vyanzo vya vita hivyo.
Ugahunga utari umurwanyi,
Unakimbia na wewe si mwanamgambo au mwana mpiganaji.
abo ndabaguye mu bukene bugize bute.
Nabii akaona watu wanaanguka katika umaskini wa kutisha.
Ubugome si icyoroshye,
Uasi na ukatili si jambo rahisi.
kubusoma no kubona bukubereyeho ntabwo bisa.
Kusoma uasi na kuona namna uasi unatimia juu yako hayafanani mambo haya.
Nawe tekereza kubona tugeze mu ntambwe
Na wewe fikiria kuona tunafikia hatua
aho umuntu ashobora kuzira icyo ari cyo cyose yakizira.
kiwango kiasi kwamba mwanadamu anaweza kufa kwa ajili ya jambo lolote lile.
Ubu nta budahangarwa n'umwe afite, buri wese yazira icyo ari cyo.
Mwanadamu hana kizuizi au ngao ya kinga yoyote ile, anaweza kufa kwa sababu ya namna alivyoumbika.
Ntabwo hariho aho utagira ngo ngiye sindi umurwanyi.
Hakuna mahali ambapo huwezi useme ya kwamba mimi si mpiganaji, ujieleze hivi.
Birahagije guhura n'umuntu akavuga ngo sha Burya uracyambara agakoti keza bagukubite, ubwo birahagije, urakazi.
Inatosha tu kusema unakutana na mtu anasema ungali unavaa kumbe nguo za kufulia au nzuri hivi, wakuchape.
Inkweto iracyayisiga wowe.
Ungali unapiga unaweka dawa kwenye viatu vyako wewe.
Yewe we, aheruka gusokoza no koga,
Naona maji bado yako karibu ya kichwa chake hata na kunyoa nywele zake.
uzi ko yariye,
Naona ameshakula,
uzi ko yoze no mu kanwa.
amesha hata na kusukutua, amepiga mswaki.
Uracyagira telefone we?
Bado ana simu.
Uri kumva ko icyo ari cyo cyose wagira ute?
Wakizira.
Wakizira. Iyo ubugome bwaje, icyo ari cyo cyose wakizira.
Ejo wundi ejo badufunze, babaza umuntu karite y'ubwo arimo arayerekana, bamubaza nimero matricule ye arayiyobegwa, bamwambuye ndi kureba.
Uri kumva ko icyo ari cyo cyose wagira ute?
Hari igihe kigeze kugera abantu bakaza iwawe baje ku abantu bakazi akaza iwawe arindiye ngo muteke arye,
Kuna wakati uliwadia kufika, watu wanakuja kwako, wanakesha pale wakisubiri mpike chakula na wale.
nurya ibitetse birimo umunyu ubwo ni urupfu.
Wewe ukileta chakula basi ukawapa wageni chakula ambacho kina ndani chumvi, watakuuliza kile chumvi umekitoa wapi? Ni kifo baadaye.
Ngaho
Uri kumva ko batangiye no kuzira niki? Ni umuntu.
Chumvi tu.
None barakubwira ngo imperuka ubugome nibugwira, umuntu azazira icyo ari cyo cyose, nta budahangarwa buhari.
Watu hawaelewi, ni kama ni misamiati unaelewa. Unaelewa.
Ni ukuvuga ngo
ni ukuvuga ngo inzira zirafunze,
Njia za uchukuzi wa magari kwa biashara ili watu wapate chumvi, sabuni na mafuta na vinginevyo zimezibwa.
ubwo umunyu uriyo abanzi bari,
Chumvi kiko katika maeneo ambao wanamgambo huenda wanatawala, sijui.
kuko batazi umuntu ujyaga iyo umunyu uri, iyo ngwenda bajyana amakuru,
Kwa kuwa hawajui mtu ambaye huwa anatoka hapo na kwenda afike kwenye chumvi inaweza patikana, huenda apeleke taarifa.
none bazaga bamane kuko kujya kurya iyo byahiye.
Wanatumana watu wapelelezi wa kwenda kula kwenye huko na huko ili wasikie chakula kina ladha gani, mna mafuta, mna chumvi.
Noneho niba birimo umunyu,
Kama mna chumvi sasa mwa ile chakula
ubwo uzavuga ukuntu wawubonye.
umetoa hicho chumvi wapi?
Ubwo rero abatetsi nabo
Sasa wewe si mpelelezi. Sasa wapishi nao
bakirinda kurunga umunyu
wanasema hatutaweka ndani chumvi sababu hatujui nani atakula kwa riziki hii.
kuko batazi uraza kubiryaho, ubwo bakarungira ku ntoki.
Basi wanakuwa wanaweka chumvi wakiwa mezani.
ubwo wenda n'ubu iracyari imigani kuba bitabayeho.
Bado naona wengine wengi hawaelewi sababu hili halijatokea juu yenu.
Ni ijambo rivuze ngo ibyiza ubibona ute abandi barabibuze.
Ni neno ambalo linasema mambo mema unayapata namna gani ili hali wengine hawana.
Ubugome buzagwira, buzaturuka iburyo n'ibumoso.
Uasi utaongezeka kulia na kushoto.
Icyo gihe rero bizatuma n'urukundo rwa benshi rugira rute? Rukonja.
Hilo jambo litafanya upendo wa watu wengi kupoa kabisa.
Reka turebe rero abantu bari aha ngaha niba mumaze kumva icyitegererezo baduhaye.
Hebu nione kama mmeelewa vizuri kielelezo wanachotuletea.
Ubwo wakwakira umuntu ku meza ngo naze arye umwishimiye utamuzi,
Unaweza kukaribisha mtu mezani aje mule pamoja ili hali hujui ni nani.
ubwo rero rugize rute?
Upendo unapoa tayari hapo.
Rwakonje. Noneho byonyine ubwabyo gusa.
Kwa ajili ya hayo
Niho ngaho reka twihute.
ameona hatari kubwa katika siku za mwisho.
Des familles étaient plongées dans le désespoir, imiryango myinshi yari yaguye mu bwihebe,
Familia nyingi walikuwa wamekata matumaini.
abandi bari mu bukene buteye ubwoba.
Wengine walikuwa kwenye umaskini wa kutisha.
Déjà maintenant il est des familles dans les besoins, ubu hari imiryango itagira uko yigira.
Tayari leo kuna familia ambazo hazina chini na juu au mbele na nyuma, hazina pato lolote.
Mais cela ira en augmentant. Ikibabaje rero,
Jambo la kutisha ni hili sasa.
bamwe ni mu gitondo ni ho bitangiye,
Wamoja ni asubuhi, mambo ni mwanzo mwanzo yanaanza.
kuko ni ho mwaje no kwa moto,
Ndiyo tumekuja kwenye pikipiki.
ni igitondo icyo.
Hiyo ni alfajiri.
Biracyoroshye, ni cyo ndi gushaka kuvuga.
Mzee anasema bado mambo ni rahisi.
Baracyabaza ibyangombwa.
Bado wanauliza vitambulisho, lakini jana tulipita bariere 6 Mushaki na Goma. 6.
Ariko mwari mufite n'igabo. Iyo ugitinyuka kunyura kuri bariyeri biba bicyoroshye.
Tulikuwa na ukiwa una usujaa bado wa kupita kwenye ni vizuizi beria, mambo bado ni rahisi.
Kuko ahandi bimaze gukomera bibaye amanywa n'umugoroba wabyo, hariho kuvuga ngo irahari nawe ugasubira ahandi.
Oh, wakati mwingine kama ni inafika mchana kati au jioni ya haya maneno au yale matukio, mtu anakuambia kuna beria hapo, Unaweza rudi nyuma na wewe unaenda tokezea mahali pengine.
Nabwo ntugende mu nzira waturutsemo ukajya mu kigunda.
Unapita, unaacha njia iliyokuleta, unaenda unapita msituni.
Niyo mpamvu bavuze ngo bizagenda byiyongera.
Wanasema haya mambo machafuko ya siku za mwisho hayapungui, bado yanaendelea kuongezeka.
Mbese abacana amarenga n'abaherukana.
Hao ndavuga ngwiki. Wale wanaoongea jambo ni wale ambao walikuwa wanalijua awali.
Mbese hari
Aha. Ubarikiwe sana.
mbese ibyo wari ufite ko nanjye mbifite nahanyura.
Amna. Mbona mambo ambayo nilikuwa nayo na yeye anayo, huyu anaweza pita, huyu hawezi pita.
None iyo bariyeri nanjye nayinyuraho
Wewe huwezi pita, huyu yeye hawezi pita.
ndaziriki.
Huyu yeye kwa nini? Na ule naye wanaanza mchelewesha ule makania.
Aha, ibyo nibyo bakubwira ngo urukundo rwa benshi ruzagira ruti.
Upendo wa watu wengi utapoa.
Sengera mu mutima, nubwo bakubwiye ngo ku kabariyere bagakubise, hari igihe mu mutima bavuga uti aho.
Ombea moyoni. Wakati mwingine wakikwambia hiyo bei wameipiga, unasema au hapo tumeshindwa sana.
Niyo mpamvu Yesu ari kwereka, ari kureba ibiri imbere yacu akabona biteye ubwoba,
Tumeshafanya. Yesu yeye anaona mambo yaliyoko mbele yetu, anaona yanatisha mno.
aravuga ati nyabuna kandi bizagenda bigira biti,
Anasema jameni, mambo haya yataendelea kuongezeka.
bizagenda byiyongera.
Yataendelea kuongezeka, hayapungui.
Ndashaka kureba abari aha ngaha baba babizi
Naomba niangalie watu ambao wanajua jambo hili, ambao wako hapa.
koko amasengesho yacu ni ukugira ngo ibi Yesu yavuze bikomeze.
Je, kweli maombi yetu ni kwamba haya Yesu aliyoyasema yaendelee? Hapana.
Twebwe amasengesho ntibigire bite,
Maombi yetu ni kusema mambo haya kweli, Mungu katiliza, punguza mambo haya, mambo haya yakome.
nibigabanuke, nibishire. Ariko Yesu aravuze ati ahubwo bizagira bite, bizakomeza kwiyongera.
Lakini Yesu yeye anasema mambo haya hayapunguke, bali yanaongezeka.
Efati,
Chini anasema
je vis de nombreux visages hagards et marqués par la faim. Nabonye mu maso ha benshi hihebye
niliona uso wa watu wengi umekata tamaa
kandi harangwa n'inzara.
na dalili za njaa zikiwa kwenye face, nyuso zao.
Niba hari ikintu kibi rero ku bari aha batarasoma,
Kama kuna kitu kibaya kwa wewe mtu ambaye hujahisi njaa,
inzara kukurya utahombye,
njaa, kuhisi njaa, unaumwa na njaa kabisa ili hali hujaenda hasara kwa mali yako.
inzara ikakurya utarakaye,
Njaa unahisi njaa ili wewe huna hasira, ili hali huna hasira.
ikakurya utivumbuye.
Na unahisi njaa ili hali huja kefu na hujazira.
Iyi nzara iraryana cyane,
Njaa hiyo kabisa inaumiza na kuuma sana.
iryana nko kujya ahantu wari wiringiye kuri bugere ugasanga ibiryo, wahagera ugasanga ntabyo.
Inauma kama vile mtu ambaye anakitumaini akisema naenda kwa boma fulani, nikifika nitapata chakula. Unapofika unakuta hakuna chakula.
Iyo ngiyi imperuka, nguwo umusaruro w'ubugome uko uzagenda uri kuvuka.
Hayo ndiyo mavuno ya uovu, namna yatakavyoenda yakizijalisha mambo mengine.
None dukora iki?
Tufanye nini?
C'est le moment d'agir. Iki nicyo gihe cyo gukora.
Ni wakati wa kutenda kazi.
Icyo
Ni wakati wa kufanya kazi.
wowe iki? Iki nicyo gihe cyo gukora.
Huu ndio wakati wa kufanya kazi.
Ku bantu baranga mujya gusoma Ezekiyeli 9,
Someni Ezekieli 9.
abatwara umudugudu wose batwara intwaro zicana.
Wale ambao ni wasimamizi wa mji wote wana panga.
Ngo iki?
Viongozi wa mji wote wana silaha za kuua.
Murabishaka?
Mnahitaji mambo haya?
Utwara umudugudu wese apfa kuba umutware gusa, intwaro yicana.
Awe tu kiongozi lazima awe na panga au silaha ya kuua.
Hagomba kuba mwumwe gusa ufite icupa rya wino ku itako rye,
Awe lazima awe mmoja ndani tu ambaye ana chupa la wino kwenye viuno,
maze bakabona bakabwira wa wundi wicana ngo ujye ugenda ugabanya umurego, uyu nawe abanza ajye abona akazi.
ili amwambie yule ambaye ni wa kuua ambaye ana silaha ya kwamba punguza kwanza nini kasi, ili huyu naye apate kazi.
Buriya nicyo gituma kubw'ibyo ndatanga ibyitegererezo ntuye kuvuga amazina.
Hapa nitawapatia mifano tu, sitataja majina.
Nuko nibura hagiye hasigaramo akayira kadakwiyemo abantu babiri ariko ntigafunge.
Huenda walibakiza njia tu ambayo watu wawili wanaweza kupita ndani kwa afinyu, lakini wasizibe na kufunga kabisa.
None buriya kubo navuze babandi Ntabwo mubyumvishije?
Mumeelewa msemo huu kweli? Amna, wengi wanapotea.
Ntabwo abatabizi ntabwo babimenya.
Lazima wengine ambao hawajui hamwezi elewa.
Ariko nimvuga ayo mabariyeri arari agera kuri 7,
Beria hizo ambazo ni aya za 6-7
ayo mu mutima ko mutazi uko angana,
za moyoni, mbona hamjui ni ngapi?
ariko bagenzi bacu bageze hano
Lakini ndugu zetu wamepita na kufika, hawapita angani.
ntabwo bageze mu ndege, ntabwo Satani yarashaka,
Shetani hakukuwa na anahitaji wafike, lakini njia haikuzibwa mwisho kabisa.
ariko akayira ntikafunzwe. Usinya aracyasinya,
Yule ambaye ni wa kusaini amesaini,
n'ushyiraho bariyeri aracyashaka amafaranga akakureka.
na yule wa kuweka beria anatafuta pesa, wao anakuacha.
Ni uko aba bakozi bombi bagomba gukora.
Oh, watendakazi hawa wawili lazima wafanye kazi pamoja.
Uyu ubugome agomba gukora, n'ushyirishaho ikimenyetso cy'Imana nawe agakora.
Yule wa uasi lazima afanye kazi, na yule wa muhuri wa Mungu naye lazima afanye kazi.
Seremo madajira.
Ni wakati wa kufanya kazi.
Bigiye kuba amarenga cyane, ahubwo hariya muri Ezekeri abafite inkota ni bande bavuga ubahuranije, noneho n'iryo cupa rya wino ni bande, kuko twese ntabwo amarenga dushobora kubyumva kandi birakomeye.
Isiwe anasema Ezekiel hiyo 9, wale wenye kuwa na silaha ni watu gani? Sema kabisa mchana peupe. Na wale wenye kuwa na chupa la wino ni watu gani? Mwalimu tusaidie kabisa, funua tangaza.
Njyewe nari ndi kubona nkabona hano atarabizera, nkibwira ngo bose ndi kuvuga ibyo bari kumva.
Ehe, wowe dusobanurire
Mimi niliona hapa sio waumini, nafikiri ya kwamba wote wanatupata 100 kwa 100.
Maze arangurura amajwi ya Ezekiel umurongo wa mbere, maze arangururira mu matwi yanjye n'ijwi rirenga ati: abahawe gutwara umurwa nimubigize hafi.
Ezekiel 9, Ezekiel 9.
Abahawe gutwara.
umurwa.
Waswahili mtasoma Ezekiel 9 kuendelea.
None se niba bavuze ngo abahawe gutwara umurwa, ni wowe ubwawe ntibavuga ngo abatware?
Yego,
Wakisema wale wanaosimamia mji, wewe
uwo murwa ukabizi.
Uyu murwa
na wewe unaweza sema ya kwamba ni wale watawala. Sasa
si iyi si, si ahantu hose.
mji ule ni dunia hii, ni mahali popote pale.
Abahawe kuwutwara baravuga ngo nibabigize hehe? Hafi.
Wale waliopewa mamlaka za kuongoza waje karibu.
Umuntu wese afite intwaro yicana mu kuboko kwe.
Kila mmoja awe na kitu chake cha kufisha mkononi mwake.
Murabyumvishije? Agize ati
Mumepata?
ntabwo azanye ikaramu.
Ndabona kunyongorera hano ngo nta gihugu kidafite sitoke y'ibibunda.
Nuko mbona abantu batandatu baturutse mu nzira y'irembo ryo haruguru ryerekeye ikasikazi.
Natazama watu 6 wakaja tokea kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini.
Iri jambo ku bantu bajya bumva ikasikazi
Watu wanaoelewa kaskazini wanataja kaskazini kwa matabaka mane: ni Ulaya,
bahavuga mu buryo bune. Ikasikazi ni i Burayi, ikusi ni muri Afurika, iburasirazuba ni Aziya, iburengerazuba ni Amerika.
kusini ni Afrika, mashariki ni Asia, na magharibi ni Marekani.
Ariko habaho no kwipfundo ry'isi,
Lakini kunakuwa pia na kwenye fundo la dunia.
byo bita Glacier du Nord, ibaho ahantu haba aho bita ba Eskimo babaho.
Hilo fundo la dunia la kaskazini lipo kabisa.
Iyo dufata ibyo bita les cinq continents twari kubona abantu batanu,
Tunapochukua bara tano tungeona wale watu watano, lakini wanakuwa 6.
ariko babaye batandatu. Kubera iki?
Kwa nini?
Ni uko harimo wa wundi wa gatandatu udafite intwaro yicana,
Mnakuwa yule wa 6 ambaye hana silaha ya kufisha, lakini naye pia ana silaha si ya kufisha,
ariko nawe afite intwaro, ni uko witica. Ariko niba yica
lakini kama ni itafisha nayo,
na yo iyo ikubise icyaha igukubita mu mutwe, ijosi ryanyeganyega igakubita, yagera mu gatuza igakubita, byagera mu bikorwa igakubita amaboko, byagera mu myifatire igakubita, byagera mu kanwa igakubita. Iyi ntwaro yo kutugira abakiranutsi na yo ni intwaro.
silaha hii inapiga dhambi moyoni, hata na kwa kazi mbaya inapiga. Hii silaha ya kutufanya watenda haki ni silaha nzuri.
Mureke mbabazi,
Niwaulize,
intwaro ikubuza no kwanga uwukwanga,
silaha ambayo inakukataza kumkataa anayekuchukia,
ugakorerwa iby'ubugome ngo ariko urukundo ntirukonje,
unatendewa jeuri, lakini inakwambia we upende usipoe.
arangiza niwifuriza umwanzi wawe urupfu uzabizira.
Hiyo silaha inakwambia ukimtakia adui yako kifo utakufa.
Ngo ko ari muri Kristo yari ibyaremwe bishya, ngo ntibongere gutekereza abantu bakurikije amasekuruza abandi bari
Tukiwa katika Kristo Yesu sisi ni viumbe vipya. Mambo ya kizalikio hapana tena ya vizazi.
muri kumva neza. Ntabwo kureba uyu nguyu ngo buno
Inanibidi kumtazama ndugu yangu
ngiye ku izina rya se no ku rya sekuru, nkajya no ku rya data n'irya sekuru, njye nawe ntaho twahurira.
akienda kwa jina la baba yangu na la Na la babu na babu yangu na babu yake, ni kusema hatuwezi kutana kabisa na ndugu huyu mzee.
Ariko ubutumwa bwiza bwaratwegeranyije, njye nawe tuya dusanga ngo data wa twese. Kandi njye ndivuga ngo data wa twese, ntabwo ngo data wanjye, ahubwo ni
Ni wa twese. Lakini habari njema imetusogezeana, mimi naye tunasema baba yetu, hapana baba yangu, baba yetu sote.
uwanjye nawe. Yarangiza ibyo bikatwegeranya tukaba abavandimwe.
Hayo yanatuleta karibu kabisa, sasa tunakuwa ndugu.
Yababara nkababara, yasonza ngasonzaho, kandi yahagarika umutima nanjye nkawuhagarikaho.
Anapohuzunika na mimi naingilia kati, anapofurahi inakuwa pamoja, yaani anaposumbuka moyo na shiriki, sababu injili imetufanya moja.
Mureke mbabaze, ubwo njye ndi kuvuga uko tuziranye, ntabwo njyewe nzi mu mitima yanyu.
Niwaulizeni mimi, yeye anasema namo na mahusia yangu na yake,
Ntabwo ubona umwana wa mukuru we yakwica uwa mukuru wanjye ngo nange kuramukanya n'uyu,
kusema mtoto wa mkubwa yangu hawezi uwa mtoto wa mkubwa yake na huyu, ili na yeye imfanye asinisalimu.
ahubwo twahura twembi tutorega twagushije ishyano.
Tunaweza kutana tunasema he, ole imetujia mzee.
Murabyemera?
Mnakubali?
Uko niko kuri.
Hiyo ndiyo kweli halisi.
Uyu mu kanya gato twaravuganye, agiye kumbwira ati nubwo urukundo byacitse, atari nta nubwo ushobora guhaguruka, ati ndi kugenda mfukamye. Byarampa nahoze nibaza ukuntu ari bwiruke.
Alikuwa ampa taarifa zoko ya kwamba mambo yamechakaa kabisa, yao yamekuwa mabaya. Anamwambia lakini mgongo wapi umenitesa sana mzee. Anasema huyu atakimbia namna gani? Anasumbuka moyo ili hali
Ubwo muri kumva nari kwifuza ngo iyo musanga aho ngaho adashoboye no kwiruka.
hangehitaji wamkute hapo hapo bila kuweza kukimbia.
Awihangana akageza imperuka niwe uzagira ute?
Anayevumilia hadi mwisho ndiye atapona.
Ubundi ibihugu byose muri izi ntambara zigera muri 6 ziri kuba ku isi,
Katika vita za aina sita ambazo ziko duniani, hizi nchi zote mnazoziona hapa leo
ibyo bita guerre de puissance,
ni vita vya nguvu, ni vita vya fitina,
guerre de concurrence, guerre de conquête.
Shyira mu Kinyarwanda, gushyira mu Kinyarwanda.
vya ushindani,
Ngo hariho intambara zo guhigana ingabo z'ubushobozi,
ni vita ya kupima tu za nguvu, uwezo,
noneho hakaba n'izo guhigana gusa ubwabyo.
na zile za ushindani tu
Kabarebe ko natwe ingabo zacu zikomeye.
ili waone ya kwamba namna majeshi yetu yako hodari.
Hari ibyo bita guerre de conquête, kwigarurira ibihugu.
Na vita vya kuteka nyara nchi,
Hari ibyo bita tribale, ni iz'amoko.
na kuna vita vya ubaguzi wa kabila,
Hariho trouble, noneho ni isubiranamo gusa ryonyine ubwaryo gusa.
na kuna vita vya vurugu vurugu kabisa.
Izo zose ni intambara.
Vyovyote vile ni vita,
Izo byose bose bafite intwaro zigiye.
hizo zote ni vita, na wote wana silaha za kufisha.
Benshi bayoboye aho batigeze batorwa.
Wengi wanaongoza mahali ambapo hawajachaguliwa, hawajapata kura.
Mwabyemeye?
Mnakubali?
Umuntu yiyadukiza nk'aha ngaha abantu bose bakagaragira bakamwumvira.
Mtu anatokea hapa na watu wote wanapiga kelele, wanasema ndiyo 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 bwana.
Ntawe ubona undi uwo ari we mwanzi, ahubwo abona abandi aribo banzi.
Hakuna yeye anayeona mtu wake ndiye adui, kila mtu anaona wengine ndiyo maadui.
Noneho ku bw'ibyo niyo mpamvu batwaye intwaro igize iti
Kwa ajili ya hayo wana silaha ya kufisha.
mbona abantu batandatu baturutse mu nzira y'irembo ryo haruguru rigerekeye ikasikazi.
Natazama watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini.
Ndagira ngo ntabwo ndi buhati, singiye kubigisha ubuhanuzi bwose.
Siende kuwafundisha unabii wote.
Iyo nari ngendereye kwa kumenya neza ko isi yose yinjiye mu ntambara.
Nililenga kuwaonesha ya kwamba dunia yote imeingia katika vita.
Hari intambara y'ibihugu by'ibihangange,
Kuna vita za nchi bingwa hapa duniani.
hari intambara z'ibihugu bihiganwa,
Kuna vita vya ushindani kwa wa nchi na nchi.
hari intambara zo kwigarurira ibihugu,
Kuna vita za kujikombolea nchi au kujiteka nyara nchi zingine.
hari ibihugu ubwabyo birwana. Yesu yavuze ngo ishyanga rizatera irindi shyanga,
Kuna nchi ambazo zinapigana kwa kuwa Yesu alisema taifa na taifa watapigana.
icyo ni icya kane.
Hiyo ni ya nne.
Hakaba n'iz'amoko,
Na kuna kuwa za vita za ubaguzi wa rangi au wa kabila.
n'iz'amashyaka, n'iz'imvururu, ni trouble, ni bitandatu.
Na ya sita ni zile vita za vurugu.
Izo zose zitwa intambara, ziri mu miyaga rero.
Hizo zote ni vita, na iko kwenye uvumi wa upepo.
Ariko icyo gihe muri izo ntambara
Katika vita hizi
hagomba kuboneka indi ntambara y'iby'umwuka,
lakini lazima vionekane vita vingine vya kiroho, na itakuja kabisa, ni kusema naye ikiwa kuu au kali.
nayo ikaza ari injyana muntu. Rero ku bw'ibyo mwihangane ntambuke.
Vumilieni basi tupite.
Ubugome buzagira bute?
Uasi, uovu utaongezeka
Maze urukundo rwa benshi ruzagira rute?
na upendo wa watu wengi utapoa,
Maze uwihangana,
na yeye avumiliaye hadi mwisho ndiye atakayeokoka.
burya ibyo bijyanye mu bintu najya muri Yesaya 24
Tukiingia Isaya 24 mstari wake wa 17,
umurongo wa 17, nuko wa muturage w'isi we,
wewe mkaaji wa ulimwengu,
ubwoba, urwobo, umutego bikugezeho.
wanasema hofu, shimo na mtego vi juu yako.
Ngaho ni ibintu bingahe bigeze ku muntu?
Mambo matatu ambayo yanamfikia mwanadamu.
Bitatu. Ubwoba ni ibirebana n'uyu mubiri,
Hofu ni mambo yanayohusiana na mwili huu.
urwobo ni ubuyobe.
Shimo ni upotovu.
Yesu ati n'amarembo y'ikuzimu ntazagira ate?
Yesu anasema hata na malango za kuzimu hazitalipindua kanisa.
Iyo bavuze urwobo buri gihe baba bavuze ubuyobe.
Kila mara wanapotaja shimo ni upotovu wa mafundisho ya uongo.
Icyo nicyo Yesu n'ubundi mu migani Salomo yaravuze ngo inzira y'umukiranutsi irazamuka kugira ngo ave ikuzimu mu bapfuye.
Sulemani katika Mithali amesema ya kwamba njia ya mwenye haki inapanda toka ahera ikienda juu.
Noneho ku bw'ibyo urwo rwobo ni ubuyobe.
Kwa hiyo shimo hiyo ni upotovu.
Ariko uhunga urusaku rw'ubwoba azagwa mu rwobo.
Anayekimbia kelele ya hofu ataanguka shimoni.
Ntabwo wabyumva utazi ubuhanuzi.
Huwezi elewa haya bila wewe kujua unabii.
Utinya ibibangamiye ubuzima yagwa mu buyobe niba bwabyara inyungu.
Anayehofia yale yanayo tatiza maisha ataanguka katika shimo, yaani upotovu
Ni ibirebana n'uyu mubiri.
tayari yanayoleta faida.
Ni ukuvuga ngo bishatse kuvuga ngo iki?
Maana yake ni nini?
Ubwoba bw'uyu mubiri harimo intambara, harimo impuha zazo, harimo indwara, harimo ibihombo.
Hofu ya mwili huu, mna ndani vita, mna matetesi, mna marazi, mna hasara.
Ibyo bintu byo urubyumva neza ni iki?
Hayo yote na umaskini ni hofu.
Ni ubwoba. Ariko urwobo ni ubuyobe.
Lakini shimo ni upotovu.
Muri Daniyeli 11 umurongo wa 32,
Katika Danieli 11 shairi la 32,
abaca mu isezerano azabayobesha kubashyeshyenga.
wale wanaovunja ahadi atawapotosha kwa kuwadanganya.
Biroroshye cyane
Ni rahisi sana, ni jambo rahisi sana.
n'abana 8
Mtu akiwa na wana au watoto 8
mu nkambi
akiwa kwenye kambi la wakimbizi au la wahamiaji,
bagapanga yuko ibyo kurya kwiyandikisha neza ngo uzahembwe mbere ugomba kujya wiyandikisha ku isabato ku manywa,
na wakuu wa kambi wanasema watu wote kuandikwa vizuri ili watu wapate chakula vizuri. Kwa kawaida ni sabato mchana.
kandi abaruhuka icyumweru
Na wale wanaopumzika Jumapili,
bazajya bongererwaho no kuba badakora ku cyumweru.
waruki sabato hali.
Oya,
Wale wanaopumzika Jumapili watakuwa wanazidishiwa kuwa nao pia hawafanyi kazi ya Jumapili.
sinzi ko musigaye mumaze kubona ibintu byinshi cyane bakubaza n'imyizerere yawe.
Sijui kama mmeshaona mambo mengi na wanakuuliza imani yako.
Njye naratangaye, mperutse kujyana umuntu w'umuvandimwe mu bitaro ari nka saa moya, saa mbiri nijoro,
Wakati mmoja mzee alimpeleka jirani yake kwenye hospital, ni saa 2 ilikuwa kitu saa 2 za usiku.
numva ikibazo bambajije, bamaze kuvuga amazina ye ngo mbe yizeraga ate?
Baada ya kuuliza mambo mengine wakasema imani yake ilikuwaje, anaabudia wapi?
Nuko yasengeraga
Anaabudia wapi huyu?
yaseka bati kusetse ese niba ibyo kurwara bibamo gusenga?
Mzee akashangaa na kucheka. Akasema na mambo ya kugonjwa yanaingia ndani kuomba.
Ariko urukumva ko nicyo ubwo bashaka kuzamenya liste niba azabaho hakize bangahe bo muri abo, niba azapfa hapfuye bangahe bo muri abo.
Wanataka kujua orodha. Wanataka kujua orodha kama taishi wamepona wangapi wa imani hiyo, na kama wamefariki wangapi wa imani ile. Wana mpango mtu ambaye mwanadamu hajui.
Inyungu zihishe mu cyaha zisigara izo nyinshi, naho mu bukiranutsi hahishemo ibihombo byinshi.
Faida ambazo zinafichwa katika dhambi ni nyingi, lakini katika haki munafichwa ndani hasara nyingi.
Niyo mpamvu bavuze ngo hari urwobo rero,
Ndiyo maana wanasema kuna shimo.
iyo wuriye ngo kuko urwobo
Unapopanda ili uepuke shimo, unanaswa na mtego.
ugwa mu mutego. Umutego ni Luka 21.
Ni Luka 21.
Murebe mwe kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'isi.
Jihadharini msije mkalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya.
Ubwo gusinda se ni ukuhe?
Ulevi ni upi?
Urashaka ngo byose ubishyire mu mutwe wawe,
Unataka mambo yote uyaweke kichwani mwako.
urashaka ngo ivutu
Mambo ya ulafi, kila kitu unaomba ukiguse kabisa.
byose ubiboneho, amaganya
Manunguniko au masumbufu
ni ukubona bitageze aho wakekaga.
ni kuona mambo hayafike kwenye ulikuwa umenuia au umewadia kufikisha.
Uri kumva ko abantu bategera impande zose.
Naona watu wametegewa popote pale au kila upande.
Nyabuna c'est le moment d'agir, iki ni cyageze cyacu cyo gukora, ni igihe cyo gukorera Imana, nibwo bwihisho, nta kundi twabona.
Jameni, ni wakati wa kufanya kazi. Maficho yetu kama watu wa Mungu ni wakati wa kumtumikia Mungu, la sivyo hatuepuki.
Mu gitabo mu kiba kitubwira ngo l'appel à l'église, ihamagara ry'itorero,
Wito wa kanisa,
mu gitabo cyitwa Ibikenewe iby'ingenzi mu ivugabutumwa ry'ubuvuzi,
mambo ya lazima katika uinjilisti wa utabibu.
muri icyo kigo haranditse haravuga ngo igihe abamarayika bagifashe imiyaga ine,
Wakati kwa somo hilo wamesema wakati malaika bado wanashika pepo nne,
ngo ntitukwiriye gusengera gusa ngo nibayifate,
sisi tusiwe tunaomba ili washikilie pepo zile nne tu,
ngo ahubwo dukwiriye gusenga Imana ngo niyifate intumwa zigere ku isi yose nanjye ndimo. Nicyo gusa, niryo jambo rikomeye.
Ingetulazimu kuomba Mungu malaika waendelee kushikia pepo hizo nne ili mitume wa Mungu wafike katika kona mbalimbali za dunia, na mimi nikiwa miongoni.
Mwebwe abari aha ngaha n'abo mwasize,
Nyinyi ambao mko hapa na wale mliowaacha,
igifata imiyaga ni umwete wacu wo gukora, ntabwo ari ukuvuga ngo tutanyagwa tudahomba.
kinachodhibiti pepo nne zisivume juu ya dunia ni bidii yetu ya kufanya kazi, sio uregevu wetu na kwenda kusubaa katika mambo ya mengine ambayo si Injili.
Kandi si ugusenga ngo uhinduke umubibyi, ahubwo ni ugusenga ngo uhinduke umusaruzi.
Na sio kuomba ili wewe ugeuke mpanzi, bali wewe ni kuomba ili ugeuke mvunaji.
Kandi ababibyi ni benshi, abasaruzi bo ni iki?
Na wapanzi ni wengi, lakini wavunaji ni wachache.
Ni bake. Abantu bigisha umurinzi wabo, abazabwiriza ku isabato batabwirije bakarakara, nibo benshi.
Wanaofundisha mlinzi asubuhi nyumbani na watakao hubiri kwenye makanisa yakao siku ya Sabato ni wengi, na wengine ambao watanyimwa nafasi siku ya Sabato wanaghadhabika nao ni wengi. Wapandaji ni wengi,
Ababibyi ni benshi cyane.
wale wapanzi ni wengi.
Umuntu arahitamo kugenda atariye mu gitondo ngo nibura basanga aribo batangiye, nibura ayobore gahunda.
Mtu anasema sili asubuhi, mimi niamkie wanikute nimeshika usukani wa mkutano wa leo.
Nibatinda ndawe nigisha umurinzi.
Wakichelewa kidogo, somo la mlinzi nalitoa mimi.
Yesu ntabwo yavuze ngo mujye mu matorero yose, yaravuze ngo mujye mu mahanga yose.
Yesu hajasema uingie kwenye makanisa yetu yote, bali anasema ingieni kwenye mataifa yote.
Ahashakwa kujya ni hehe?
Sisi tunataka kuingia kuyazuru makanisa. Haya mambo ni mengine ke.
Niyo mpamvu avuze ngo nyabuna ibisarurwa byeze cyane, ntabwo ari mu itorero,
Anasema mavuno yamekuwa mengi, sio kanisani, ni duniani.
ntabwo ari mu itorero, ahubwo ni mu isi. Nimusenge
Ombeni
kugira ngo nyir'ibisarurwa yohereze abasaruzi,
ili mwenye shamba mkulima awapeleke wavunaji, sababu wavunaji ni wachache,
kuko abasaruzi ari iki? Naho ababibyi bangana iki?
lakini wapanzi ni wengi.
Amosi 9, muzasome ku muhere ku murongo wa 11.
Amosi 9 mtatangulia mstari wa 11.
Mureke twegure ihema rya Dawidi ryagize rite,
Hebu tuliinue hema la Daudi ambalo limeanguka,
dusa n'ahasanyutse haryo, twice ibyuho byaryo,
tukarabati palipo bomoka na tuzibe ufa wa hema hilo,
kandi rimere nk'uko ryahoze kera.
na liwe kama vile ilivyokuwa zamani.
Iyo tugeze kuri iyo ntambwe, uribaza uti ko ari ukuryubaka rikamera nk'uko ryahoze kera,
Tunapofika hatua hii, unajiuliza eti mbona ni kujenga hili hema na kuinua iwe kama zamani?
ubu abaka bo bazegura ngo rimere nk'uko ryahoze kera bate,
Washupavu je, nao watainua ili hema hili lifanane zamani aje?
ko nta ry'abaka ririho?
Mbona hakuna hema ya washupavu ambayo lipo, ambayo iko?
Nta nubwo mbonye munyumvishe n'ubundi.
Ndiyo, bado maneno haya mazito. Mwalimu anaona hatujamuelewa.
Bivuga ngo abaka
Washupavu
baba bafite imyemerere itagira ishingiro, nta rufatiro igira.
wanakuwa na imani ambazo hazina msingi kamwe.
None ko idafite urufatiro,
Mbona imani yao haina msingi?
nibabwiwe wenda basubire mu nzira za kera, bazasubira ku buhe mwaka?
Wakiambiwa warudie katika njia za zamani, watarudia mshupavu yupi?
Ntabwo bije.
Watabuni yao.
Bazasubira ku buhe mwaka?
Watarudi kwa mshupavu yupi wa zamani mtangulizi?
None bazubaka kuri ruhe rufatiro?
Watajenga kwenye msingi gani?
Ubwo bazahimba ibyabo,
Watabuni mambo yao.
ntabwo byakomera rero.
Kusema mambo yao hayatakuwa magumu sababu hayana msingi.
Ni byiza Ntabwo byakomera kuko bitavuga ngo uku niko Uwiteka avuga.
Hayatakuwa imara kabisa. Sababu kauli yao haitaendeshana na jinsi asema Bwana.
Hano hakaba hawe icyitegererezo.
Ntawe.
Na hakuna mshupavu ambao walisema mumuige mshupavu wa zamani huyo.
Niyo mpamvu ari ngombwa ngo twige neza
Lazima tujifunze taratibu.
kugira ngo seremo madashi.
Ni wakati wa kufanya kazi, ndiyo muda wa kutenda.
Iki ni igihe cyo gukora.
Huu ni muda wa kufanya kazi.
Page ndareba ibyo dukora turebe kugira ngo nibura buri muntu wese agerageze kumva. Haravuga ngo il m'a été montré que le peuple de Dieu s'attendait que ni page ya 98.
Ni kile kitabu ukurasa wa 98.
Neretswe ko ubwoko bw'Imana
Nilionyeshwa kwamba taifa la Mungu
bwari butegereje ko abahinduka ryadukije.
walisubiri mabadiliko ambayo ingetokea.
Qu'une puissance contraignante s'empare de lui. Bari bategereje imbaraga ihindura
Walikuwa wanasubiri nguvu inayobadilisha iwajae ili idhihirike.
maze iyadukize. Mais il sera déçu dans cette attente. Umuntu utegereje ko ari igihe imbaraga izahindura bo batagizemo uruhare, bategereje ikidashoboka.
Wale ambao wanasubiri nguvu ya kubadilisha bila wao kuingilia kati watazoofika, wanasubiri jambo ambalo halitatimia.
Tubatse mu birere harimo amoko amwe y'abanebwe.
Katika maeneo fulani mna kabila fulani za wadhaifu, za wazembe hivi.
Batanze amasuka yo guhinga,
Walipana majembe ya kulima.
arakubita isuka,
Anapopiga jembe tu mara tena,
arongera arakubita. Gukora ikintu rero mu mutwe nta mwete urimo, imbaraga zishira vuba.
unapofanya kazi bila kuwa na bidii kichwani, nguvu zinaregea mbio.
Aravuga ati ariko icyampa nkajya nyikubita nkagira undi uyikurura.
Nasema laiti ningelipiga jembe hivi ya kilimo kuishusha ndani ya udongo na mwingine naivuta basi hivi.
Abantu benshi cyane b'abakristo nicyo bakeneye,
Wakristo wengi wanahitaji hilo,
ngo bakeneye imbaraga y'Umwuka Wera.
wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ntibamenye ko izakorera mu mpagarike yabo.
Hawajui ya kwamba hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ni katika nafsi yao itakatumikia.
Gutegereza ko uzarya mu Mwuka Wera akajya mu byo uzakora ntabwo bishoboka.
Usifikiri ya kwamba utalala na Roho Mtakatifu aende afanye kibarua chako, haitawezekana.
Ni umufasha, kandi iyo umuntu ari kugufasha
Ni msaidizi, na mtu akiwa ni msaidizi hakuachi nyuma, unamtangulia, anakuandama.
ntabwo agusiga inyuma, ahubwo aza gukurikira. Ni wowe werekana ahakwiriye,
Wewe unaonyesha ni hapo na pale, wewe unasema hapa pazito bado,
ni wowe werekana ahakunanira, ni wowe werekana neza ibyo ushaka gutunganya.
wewe ndio unasema nataka niaboreshe haya yakae sawa hivi.
Iyo Umwuka Wera yaje kugufasha uraterura nawe akagira ati agaterura,
Roho Mtakatifu kama anakusaidia unanyangua, naye anakusaidia. Sasa ukiwa umenyangua tayari unanyanyua, lakini yeye hanyanyui mubadala, haingie nafasi yako.
ariko nta guterurira, ntajya mu mwanya wawe, ntabwo wowe usigara.
Wewe hubaki nyuma akutangulie.
Iyo ashatse kuseka n'umunwa wawe uraseka,
Akitaka ucheke, wewe tabasamu inaonekana usoni, hata na cheko linakuja mdomoni.
iyo ashatse kucya mu maso uruhanga rwawe nibwo rubigaragaza,
Ndiyo, akitaka utabasamu inaonekana kwa uso.
iyo agiye kuvugisha ubwenge bwawe ururimi rwawe nibwo rukora,
Akitaka tumikisha akili yako, ulimi wako unatumika kazi.
iyo ashaka ko wishimira abandi amaso yawe niyo abigaragaza,
Akitaka ufurahie wengine, inadhihirika kwa macho yako.
iyo ashaka gukora kutanga ni akaboko kawe kakora mu byawe.
Akitaka utoe, mkono wako ndio unagusa yaliyo yako, unayatoa kwa wenyewe.
Gutegereza ko Umwuka Wera azakora wowe udakoze ntikidashoboka.
Usifikiri ya kwamba Roho Mtakatifu atatenda pahali pako wewe bila kufanya kazi.
Niyo mpamvu baza il faut agir,
La sivyo. Ndiyo sababu inatubidi kufanya kazi.
il faut se mettre au travail, tugomba kwishyira ku murimo.
Lazima tuingie kazini.
Usubiye he?
Unarudia wapi?
Usubiye mu rugo.
Narudi nyumbani.
Bigenze bite?
Inakuwaje?
Jewe ntabwo bampangiye.
Mimi sijapangiwa.
Il faut se mettre au travail.
Wewe jiweke kazini.
Ntibagupangiye hahandi,
Hawakupanga kwenye kikao hicho, ndiyo najua.
ariko hahandi ntabwo ariho hahandi bagomba gupanga, siho honyine ho gukorwa.
Pale ambapo mahali ungelipangiliwa pale unakosema, yani sehemu za kutumika ziko nyingi.
Kora ahandi, kora ahandi
Wewe tumika fasi nyingine kwenye haitawalazimu kwanza kupanga na kutuma na kuandika.
aho batabanza gutuma. Cyakora simvuze ngo wikure muri gahunda.
Mimi sitataka kusema ya kwamba ujiondoe kwenye utaratibu.
Ahandi yihishe uwo bapanga ntibamubone akibagirana, abafite iyawe.
Yule ambaye anapangwa bila kuonekana anajificha mahali fulani.
Il faut se mettre au travail
Jiweke kazini.
et demander à Dieu avec instance de nous donner une exacte connaissance de nous-mêmes. Twe gukora gusa,
Tusifanye kazi tu hivi hivi.
ahubwo buri wese atitiriza Imana yayibwira ngo mpa kwimenya.
Kila mmoja wetu aombe Mungu kwa bidii akimwambia Mungu, nipa nguvu za kujitambua mwenyewe.
Ndabura iki? Ni hehe hakonje?
Mimi nakosa kitu gani na sehemu gani? Ni wapi miongoni mwangu Ambapo kuna ubaridi na dhambi zimejificha wapi ndani mwangu?
Ni hehe ibyaha byihishe? Ese ko navuye mu idini nakize akazuyaze kaho,
Mbona nimetengana na dhehebu, nimeshapona uvuguvugu wa dhehebu,
cyangwa nahunganye indwara yaho?
au nimekimbia na maradhi au na yale magonjwa ya dhehebu ya dhehebuni huko?
Ni ibintu bibiri: kora kandi menya n'icyo uri cyo,
Ni mambo mawili: fanya kazi na jielewe wewe, jitambue uko nini na
kugira ngo ubugome bwo mu minsi y'imperuka butazagufata.
ili uovu na uasi wa siku za mwisho usije ukakuchukua mateka.
Noneho ubukonje,
Ubaridi wa siku za mwisho.
nabonye urubura,
Aliona mvua ya mawe,
yarangiza arongera abona n'amajwi.
akaona sauti.
Ubukonje ni iki?
Sasa ni nini maana yake ubaridi?
Ni ikintu cyose ukora nta mwete ufite mu mutima,
Ni kila kitu unachokifanya bila kuwa na bidii moyoni.
ukamenya kuyobora utayoborwa,
Unajua kuongoza ili hali huwezi taka kuongozwa.
ukamenya gutanga inama utayihabwa,
Unajua kutoa shauri lakini wewe hutaki kushauriwa.
ukigisha abantu kubaha ari wowe ushaka kubahwa,
Unafundisha watu kutii ili hali wewe ndio unataka wakutii.
ukavuga ingorane ari we izawe uri kwerekeza imbere.
Wewe unasema shida zilizoko ili hali unatafuta kutanguliza zako.
Ibyo ni ibimenyetso by'ubukonje.
Hizo zote ni dalili za baridi.
Guseka ahandi utenda guseka iwawe,
Unacheka fasi nyingine na kwako huwezi cheka.
yarangiza ukishima uri ahandi utakwishima iwawe,
Unafurahi ukiwa pengine na kwako huwezi furahi.
ukagira ubukristo butazwi n'abawe n'iwawe,
Unakuwa na Ukristo ambako watoto na mke, watu wa kwako kabisa hawajui.
ugakosora kandi ukavugurura ari ukuri kure y'iwanyu.
Unakosoa na unahuisha na kurekebisha ukiwa mbali ya kwako.
Ubwo nibwo rubura rwavuzwe mu mpanda ya karindwi.
Hiyo ndiyo mvua ya mawe iliyotajwa katika baragumu ya saba.
Niyo mpamvu icyo nacyo ni imperuka.
Ndiyo sababu hiyo nayo ni mwisho bado.
Umwiza wo muri bo
Mwema mzuri zaidi ya wote
azamera
Kigito atakuwa kama vile michongoma.
nk'igitovu, urushaho kuba mwiza
Mzuri zaidi atakuwa kama mibigiri.
azamera nk'uruzitiro rw'amahwa. Uyu nguyu urabona ko akiri muto,
Unaona bado miaka yangu ni michache,
n'umudamu we ko bamuzi baracyari bato.
na mke wangu ni hivyo.
Reka rero noneho umwe bagiye mu buriri bumwe,
Ona sasa wanaingia kitanda kimoja.
uyu ni umubwiriza w'isi yose, umudamu ni umukora ushyushye,
Huyu ni mhubiri wa dunia nzima, mkewe ni mwanakwaya kabisa ambaye ana bidii,
ubwo urushaho kuba mwiza.
yeye ni mwema zaidi.
Noneho bagiye kuryama,
Wanaenda kitandani sasa, huyu anaangalia huko kaskazini, huyu naye magharibi, lakini usinikaribie bwana.
uyu nguyu yerekeye, n'uyu nawe yerekeye, ariko ntunyegere. Yarangiza yagira cya gato cyane ati nkoko rimeze nk'umushito w'igiti,
Unapofanya hivyo unasema viko vya mkono wako bwana vinakuwa kama mchongoma.
ariko umuntu ari kumva kunuka uheruka koga,
Mbona mtu anasikia harufu yako mbaya sana, umepata maji lini?
kuko uwiyenza nta buri mpamvu.
Yule ambaye ni mchokozi hakosi vijisababu.
Uraseka ngo urashinyitse,
Unapocheka anasema unaanika meno.
yarangiza wajya guhinga ati uriya ni nyamaga ryarenga,
Unapoenda shambani anakwambia seme huyu hataki jua litue basi.
yarangiza weza ati noneho bizamwica.
Kama shamba linakomaa anasema mavuno yatamuua, atakula na kufa.
Mbese aho niho mujya mwumva ni mugenzi wacu bavuga ngo ibigori bikitwa imigori.
Mahindi yanaitwa vimahindi.
Mbese abo nibo yabonye aravuga ati yemwe niba biri kuba bityo ku ntumwa bikaba bityo ku mugore wayo w'umukorare, ubwo noneho kuvuye kunywa bibe bimeze bite?
Kama inakuwa hivyo kwa mtume na kwa mke wa mtume, sasa ni vipi kwa yule mtu ambaye ni mkunywa pombe huyo?
Ubwo ni imperuka y'ubukonje.
Huo ni mwisho wa baridi kabisa, wa ubaridi.
Iyo nayo ni imperuka ntuyikineho.
Huo nao ni mwisho, usifikiri kama ni jambo dogo.
Ariko ubwo ibyo benshi ngo umuntu akwiriye gusaba Imana yibwira ngo mpa kwimenya,
Mtu inamlazimu kuomba Mungu akimwambia nipe kujitambua,
kugira ntabwo nshaka kubaho ngayitse imbere yawe,
sitaki kuikaa mbele yako nikilaumika na kulaumiwa,
sinshaka kuba mwiza ndi kure y'iwacu,
sitaki kuwa mzuri na mwema nikiwa mbali ya kwetu,
sinshaka gukorana nabo ndahumurira neza,
sitaki kufanya kazi pamoja na wale ambao siwaletee harufu nzuri,
sinshaka kubaho ntarwana intambara neza,
sitaki kuishi bila kupigana vita vizuri,
sinshaka kuziganwa n'abanyigana bakazarimbuka.
sitaki kuigwa na wale watakaoniiga na mwishowe waangamie.
Murabyumvise neza?
Mnampata mwalimu?
Aho ndihuta cyane.
Mwalimu ataenda mbio.
Muri iki gitabo cyitwa Intekerezo, Imico n'Ubumuntu,
Kitabu hiki Mind, Character and Personality,
page y'108 ndakeka,
kurasa nafikiria huenda ni 108,
harimo aya magambo atubwira ngo
neno limeandikwa hivi:
maramaza kugera ku rugero rwo hejuru.
Nuia kabisa kufikia kiwango cha juu.
108 ni icyigisho cya 12 mu masubasu aheruka.
Somo la 12 katika paragrafu za mwisho.
Maramaza kugera ku rugero rwo hejuru kandi rwera,
Nuia kabisa kufikia kiwango cha juu, tena kiwango safi, au
wihe intego ihanitse,
ujipe kifiko ambacho ni cha kiwango cha juu.
korana imigambi irimo kumaramaza,
Tenda kazi ukiwa na nia za kuwa umenuia kabisa.
gushikama no gushinyiriza nk'umuhanuzi Daniyeli.
Kushikilia vizuri na kuvumilia sana kama vile Nabii Danieli.
Iki gushikama no gushinyiriza,
Kuimarika hata na kuvumilia kwako kuwe kama kwa Nabii Danieli.
muri ubwo buryo umwanzi ntazashobora kugira icyo akora kugira ngo akome mu nkokora amajyambere yawe ya buri munsi.
Kwa namna ile adui hata kuwa na uwezo wa kuzoofisha maendeleo yako ya kiroho ya siku kwa siku.
Utitaye ku bihe bitameze neza,
Wewe bila kujali nyakati ambazo si nzuri,
impinduka n'ibikuburagiza,
mambo yanayobadilika, kubadilika kwa majira hata na yanayo ibikuburagiza, mambo yanayokusumbua na kukuchanganyikisha,
ushobora kugira iterambere ubudatuza
unaweza kuwa na maendeleo bila kukoma
ku birebana n'imbaraga z'ubwenge n'imico mbonera.
kwa yale yanayohusiana na nguvu za akili hata na maisha ya kuishi pamoja na ndugu zako.
Nta n'umwe ugomba kuba umuswa
Hakuna mmoja wetu ambaye anaruhusiwa kuwa mjinga.
keretse ari we ubyihitiyemo.
Laiti achague kuwa mjinga.
Ngo iki?
Hakuna mtu mmoja wetu ambaye anaruhusiwa kuwa mjinga isipokuwa anachagua kuwa mjinga.
Keretse wowe uhisemo kuba umuswa, naho utabihisemo ntabwo waba umuswa.
Isipokuwa unachagua kuwa mjinga, lakini kama huchague kuwa mjinga huwezi kamwe kuwa mjinga.
Ngaho muzamura amakaramu ko bazi kwandika mwese.
Pandisha kalamu zenu, na mimi yangu nimeweka juu.
Ngaho zamura n'ikaye.
Na buku pia weka juu.
Ngaho
Daftari.
ubwo ni ibyo turi kwigira aha byose nimutabyandika araba ari mwe mubyihitiyemo,
Haya yote tunayojifunzia hapa, kama hamkuandika nyinyi mtakuwa mmechagua ujinga huo.
kuko ikaramu mwagize mute murayifite, n'ikaye mugize mute,
Kalamu mmeleta na daftari mmeleta na kuandika mnajua,
no kwandika mugize mute, n'ibitabo biri hariya. Ubu kino gitabo nta mpamvu yo kwandika ipaje yacyo, ahubwo kukigira nibyo byiza.
na vitabu viko hapo nyuma. Kuliko kuandika ukurasa, nenda ukamiliki kitabu hiki.
Ahubwo wandika ipaje ariko kukigira ni byiza kurutaho.
Andika ukurasa lakini umiliki pia kitabu hiki.
Niyo mpamvu avuze ngo nta n'umwe ugomba kuba umuswa keretse ari we ubyihitiyemo.
Ndio sababu wanasema hakuna mmoja ambaye anaruhusiwa kuwa mjinga isipokuwa anachagua kuwa mjinga.
Ubumenyi bugomba guhora bwiyongera, nibyo byo kurya by'intekerezo.
Lazima maarifa au ujuzi uendelee kuongezeka siku kwa siku. Ni hicho ndicho chakula cha akili.
Ngo iki?
Ujuzi lazima uongezeke siku kwa siku. Hicho ndicho chakula cha maarifa.
Iyo wongereyemo ubumenyi ubwonko buba buriye.
Ukiongeza ujuzi, ubongo unakula, unalishwa.
Buriya mwumva ngo abantu barayoba, bababaka, basubira inyuma, baracogora, ni inzara y'iby'umwuka yo kutagira ibyo bongera mu bwonko.
Unaposikia watu wanapotoka, wanazofika, wanaregea kiroho, ni njaa ya kiroho, kwa kuwa wao hawakuongeza maarifa ya ujuzi wa kiroho.
None se muri kwibwira ngo umuntu yaba yejeje ibyakwikorwa n'imodoka 10 akanga ko abantu bagera mu murima we?
Unafikiria kwamba mtu anaweza kuwa shamba limekomaa na watu gari 10 hizo zitabeba shamba hilo, zitavuna shamba hilo, na achukie watu wasifike shambani mwake? La, kamwe hawezi mwenyewe.
Kubera iki?
Kwa nini?
Nuko we wenyine atashobora kubicyura.
Sababu mwenyewe hawezi kuvuna yale mavuno.
Bahageze wajya kubona ukabona barabiriye.
Wakifika pale utaona wanakula.
Ntabwo wagira ifuhe kuko uzi ko mu kurya kwabo harimo imbaraga zatuma bigufasha.
Kamwe hutaona vibaya, sababu unajua wakila watapata nguvu za kuvuna sana.
Sobanurira muntu iraguha. Sobanurira muvandimwe.
Aha ngaha muhite neza, muhiteho neza.
Ehe, jali sana na zingatieni.
Twebwe dutegereje kugaruka kwa Kristo,
Sisi tunao tarajia kurejea kwa Kristo,
tugomba kumaramaza kudahora turi mu ruhande rw'abazimira,
lazima tunuie kabisa kutoingia tena katika upande wa wanaopotoka,
ahubwo tugomba gusobanukirwa intego z'iby'umwuka no kuzigeraho.
bali tuelewe lengo la mambo ya kiroho na kufikia malengo hayo.
Tugomba gusobanukirwa n'iki?
Lazima tuelewe malengo ya kiroho,
Intego z'iby'umwuka no kuzigeraho.
ndiyo hata na kufikia malengo hayo.
Mujye mu abantu b'Imana kandi mube mu ruhande rw'abaneshi.
Iweni watu wa Mungu na kaeni daima katika upande wa washindi.
Ibintu bibiri, kuba mu ruhande rw'abantu b'iki? Imana,
Kukaa katika upande wa watu wa Mungu na kukaa katika upande wa washindi.
no kuba mu ruhande rw'iki?
Bwana asifiwe sana.
Katurebe abantu bari hano bigeze babona aho batera umupira.
Tumeshaona. Tuone watu ambao wameshaona uwanja wa mpira.
Ababiretse ariko barigeze bawutera.
Wale walioacha tumesha hivyo hivyo tumeweza.
Nuko murakoze cyane, ngiye gutanga icyitegererezo mubaza kumva neza.
Walioacha kucheza mpira ili hali wameshacheza mpira, ndiye alikuwa anauliza. Anatafuta kuleta mfano.
Nta muntu ukina neza nk'umuntu uri gukina wenyine.
Hakuna mchezaji bora kama mchezaji ambaye anacheza peke yake.
Iyo uri iwanyu ufashe agapira
Kama huko kwenu ukichukua mpira,
uracenga bigashoboka,
ndiyo unachanganya miguu kabisa, unaona imefaulu.
ugahushwa ntihagire uguseka.
Unapiga hewa, hakuna mtu atakucheka.
Yarangiza ariko iyo umaze kugera mu cyo bita terrain,
Lakini ukishafika kwenye uwanja basi wa mpira, unaona jinsi wachezaji wanacheza mpira wakipeleka kwa miguu ya ujanja.
ukareba uko bacenga, ukahagira ukirukanka ikibuga iminota 90 ugataha utawukubiseho.
Unakimbia uwanja wa mpira dakika 90, unatoka ndani na mchoko tu bila kugusa mpira wewe.
Yarangiza ukabona undi we arawukubise,
Unaona wengine wanashiriki mpira,
ukabona mbese yinjiza bakamuterura, wowe ntibaguterura.
anapofunga bao wanamnyangua, wewe hutanyanguliwa na mtu hata mmoja.
Ariko igihe kijya kigera,
Lakini wakati unawadia,
yarangiza bakavuga bati rero dukeneye umukinnyi w'ibunaka,
wakati watu wanasema tunamhitaji mchezaji wa mahali huko fulani,
bakamugura amafaranga nawe ukayatangaho kandi nawe uri umukinnyi.
wanamnunua pesa na wewe unachangia ili hali wewe ni mchezaji.
Mbese yinjiza bakamuterura ntibaguterure,
Anapofunga bawa bwana mnyangua kabisa, lakini wewe wanakuacha hapo chini tu
ariko bikagushimisha kuko ekipe yanyu itsinze nawe ntukurwamo.
basi. Lakini bado nakuwa na furaha na shangwe moyoni kwa kuwa timu yenu inaposhinda na wewe pia huondolewi katika timu hiyo, mnapanda cheo.
Tuzagera ubwo tuzakina uyu mukino,
Itafika kiwango mchezo wa injili huu,
ariko nawe ukaba mu baterura uwinjije niba ari uwo mu banyu nta shyari umufitiye.
na wewe pia umnyangue yule ambaye anafunga bawa kama ni wa upande wenu, bila kuwa na wivu na husuda.
Ntabwo munyumvishije, muranyumvishije iki?
Sijui kama mwalimu mmemuelewa. Tayari wamelipata. Kama mtu wa upande wenu anafunga bawa na wewe unashiriki kumnyangua bila kuwa na wivu.
Yinjiza
Anapofunga bawa na wewe unakimbia kumuinua juu,
nawe ukamuterura, aho utateruye akaguru ke mu kwinjiza,
na haukunyangua mguu wake kwa kufunga hilo goli, lakini unasema asante sana kweli.
ariko bikagushimisha. Ubw'icyubahiro buri muntu wese ashyira imbere mugenzi we.
Kwa mambo ya heshima kila mtu tutangulizane.
Uyu murimo tuzawurangiza buri wese ahagaze mu mwanya we,
Kazi hii tutaimaliza kila mmoja akisimama nafasi yake.
kandi kwinjiza kumwe zaba ari ishema rya twese.
Na kufunga bao kwa mtu mmoja miongoni mwetu ni sifa yetu sote, kwa kuwa ni upande wa ushindi. Amina. Amina.
Murabyemera neza?
Mnakubali vizuri?
Hey,
Haya.
hari aho mperutse kujya,
Kuna mahali aliwahi kutembelea hivi karibuni tu,
gusa uwo nari ndi kumwe nawe yari munsi y'uyu,
alikuwa na mtu ambaye mimi namzidi umri.
ariko tugeze mu kibuga cy'indege
Tulipofika kwenye uwanja wa ndege,
yarangiza bakindeba,
kwa kumtizama mzee huyu tu,
njyewe ntabwo wajya bambaza ngo mbugiye mu birere banze,
huwa hawamuulize katika maeneo ambayo wanamjua, hawamuulize anaenda wapi.
atubwiye kubwiriza kandi
Huyu wakaanza kumshuhudia, hivi unaenda kuhubiri tu.
ubwo bakibwira motife,
Motif, sababu ya safari wenyewe wanasema sasa.
batese niwe muri kumwe,
Wanasema sasa na huyu ni ndugu yako huyu.
nti ati nazana icyo cyangwa umwe mubwiye.
Anasema sawa tu. Wanamwambia alete basi kitambulisho chako, nyinyi endeleeni basi.
Muri gutekereza ko tugeze hirya bamaze kumusinyira vuba vuba yagize ishyari?
Unafikiria kwamba baada ya kumgongea haraka haraka alisikia wivu? Hapana.
Ntabwo yagize ishyari.
Alisema ni vyema kushirikiana wewe safarini.
Ndagira ngo murabyumvishe neza.
Mumeelewa kielelezo hicho?
Saho nshatse kubereka, ahubwo tugeze igihe cyo gukina kandi buri wese agahagarara mu hehe, mu mwanya we, kandi gukina neza kwa buri wese ikaba intsinzi ya twese.
Ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu na kila mmoja wetu anasimama nafasi yake. Na kama mtu anamchezaji anacheza vizuri kwa upande wa ukweli wa washindi, inakuwa heshima na utukufu na furaha yetu sote.
Kandi wavunika bagukura mu ntusigare urakaye ngo yaba bakuretse ugakina ugutomagira,
Na kama unavunjika wanakuondoa, usikae umenuna useme ya kwamba wanjikuachia tu ndani ili hali hufanyi lolote tena,
kuko ukeneye ko ekipe yanyu igira ite.
sababu wewe una kiu ili timu lenu lishinde.
Tugomba kwirinda kuba abakinnyi bahereza Satani.
Tujihadhari kuwa wachezaji ambao wanampatia shetani nafasi,
ahubwo dukwiriye kuba abantu bamwinjiza.
Bali tuwe watu wanaomfunga mabao kabisa.
Dukwiriye guherera mu ruhande rw'iki?
Lazima tuingie katika upande wa washindi, wa washindaji.
Baravuze ngo Muje muba abantu b'Imana,
na tena upande wa kweli. muwe iweni watu wa Mungu,
kandi mube mu ruhande rw'abaneshi.
Na kuweni, yani na ingieni, patikaneni katika upande wa washindaji.
Imana yahaye umuntu ubwenge,
Mungu amempa mwanadamu maarifa,
kandi yamuhaye ubushobozi bwe, yamuhaye ubushobozi bwo kubuteza imbere,
na Mungu amempatia uwezo wake, na Mungu amempatia uwezo wa kuendeleza akili hizo au maarifa hayo.
Murabyumvishije?
Mnasikia?
Imana yagize ite?
Mungu amempatia mwanadamu akili, na Mungu akampatia tena uwezo wa kuendeleza maarifa hayo,
Irongera iguha ubwenge, ikaguha naho wanyurira wowe Ukabukuza.
Nguvu. Mungu anakupatia maarifa na anakupatia tena njia nyingine, mlango mwingine uupitie ndani ili ukuze kabisa maarifa hayo.
Reka icyo twari tugendereye n'intego twayigezeho.
Basi tumeshafikia lengo letu.
Ni imperuka, ni imperuka y'ubugome,
Ni mwisho wa uasi na upotovu na ubaridi,
ni imperuka y'ubuyobe, ni imperuka y'ubukonje, hariho n'imperuka yo kudamarara.
Na mwisho wa kukaa kitako unakitao, kuweteka, kubweteka.
Ndagira ngo Abazabisoma bazabisome mu kigo kitubwira ngo Seti na Enoki.
Mutasoma katika somo ambalo linasema Seti na Enoko.
Avuga neza ko abantu ngo icyo gisekuru Yesu azagarukamo,
Wanasema kizazi hicho ambacho Yesu atarudi ndani,
nacyo giteye ubwoba.
Wanasema kizazi hicho kinatisha pia.
Iri tara rero ntabwo riri bumpaze, nicyo kibazo, ariko
Taa hii haitamsaidia mpaka mwisho.
Ndagira ngo agiye gusoma, ndasobanura.
Atasoma na ndugu na mwalimu atatafsiri.
Ngaho Seti na Enoki.
Ni Abakurambere n'Abahanuzi, page mirongo itandatu 63, Igifaransa.
Ni imperuka mbi yo kudamarara niyo
Oya, ndi kureba hariya mu byihorere. Ni icyigisho cya gatandatu.
Ni somo la sita, wazee na manabii.
Kuko benshi icyo bita imperuka ni ibibi gusa.
Wengi wetu tunayoita mwisho ni maovu tu.
Enoch avait été perplexe au sujet des morts.
Enoki yahoraga abuzwa amahoro, aburagizwa bitewe no kwibaza abapfa.
Enoko alikoseshwa amani kwa ajili ya kufikiria kwa wale wanaokufa.
N'entrevoyant rien pour le beau au-delà de la tombe.
Iyo yabonaga hirya y'imva nta cyiza yahabonaga.
Baada ya kuona tu kufa na kuzikwa, hakuwa anaona jambo jema.
Ubwo iyo Aha muhakura ibintu bibiri. Enoki ni intwari, ariko afite n'aho agira intege nke.
Enoko alikuwa shujaa, lakini pia hapo anaonyesha udhaifu wake.
Ntabwo yizeraga ko umuntu yapfa ngo ajye ikuzimu ngo hirya bizaba byiza. Icyo byari byaramunaniye.
Alikuwa anaamini ya kwamba baada ya mtu kufa na kuzikwa na baadaye mambo ya kufuka yatakuwepo na mambo yakuwe vizuri. Hiyo imani hakuwa nayo.
Il s'attristait à la pensée que juste et injuste retourneraient ensemble dans la poussière.
Kubona abanyabyaha n'abakiranutsi bose bagiye ikuzimu byaramubabazaga.
Kuona wenye dhambi na wenye haki wote wanakufa na kuzikwa kuzimuni ilikuwa inamhuzunisha sana.
Terme final de leur existence.
Yaravuga ati uko niko gusoza ubuzima kwabo kose.
Yeye alikuwa anasema baada ya kufa ni mwisho wa maisha yao wote.
En vision prophétique,
Ari mu iyerekwa rya gihanuzi,
Katika maono ya unabii, ya kiunabii,
il put contempler non seulement la mort du Sauveur, mais son retour en gloire.
Imana yaramuhishuriye bitari urupfu rwa Yesu, ahubwo yongera kumwereka Yesu agarutse mu bwiza.
Mungu hakumufunulia kifo cha Yesu tu, bali alimfunulia na marejeo ya Yesu katika utukufu wake,
Accompagné de tous les ses anges,
Yari aherekejwe n'abamarayika bera,
akiwa amesindikizwa na malaika watakatifu,
pour arracher son peuple à la puissance de tombeau
aje gukiza abakiranutsi imbaraga y'ikuzimu,
akija kuwaokoa na kuwaponya wenye haki nguvu za kuzimuni,
et consumer les impies par le feu.
Kandi agatwikisha abanyabyaha umuriro.
Na kuteketeza waovu kwa moto.
Il vit aussi qu'à l'époque de ce retour,
Yongeye kwerekwa ko Yesu yenda kugaruka,
Alioneshwa pia wakati majira ambayo Yesu atarudi ndani,
la terre serait habitée par une génération fanfaronne,
yabonye yuko isi izaba ituwe n'abantu b'inkundarubyino, mbese abashaka ko
Alioneshwa ya kwamba dunia itakuwa imekaliwa na watu ambao wanapenda tamasha,
présomptueuse,
biyemera,
watu wenye kiburi,
rebelle,
b'ibinani cyangwa se ibyigomeke,
ni kusema waasi,
Reniant le seul vrai Dieu,
banga Imana imwe y'ukuri,
Watu ambao wanamkataa Mungu mmoja wa kweli,
méprisant sa loi,
bahinyura amategeko y'Imana,
watu watakaokuwa wanavunja na kukataa amri za Mungu,
rejetant et son fils et son sacrifice rédempteur.
bazanga umwana w'Imana n'igitambo cye gicungura.
watakuwa wanamkataa na kumchukia mwana wa Mungu hata na kafara yake ambaye inatukomboa.
Ndogira nicyo twashakaga.
Ni hapo tulikuwa tumepalenga.
Iyi nayo ni iki?
Huu nao ni mwisho wa kubweteka.
Ni imperuka yo kudamarara.
Huu nao ni mwisho wa kubweteka.
Buriya guhaga,
Shibe au kushiba, kukata kiu,
gushira inyota, kurangiza amakene yawe ntawe wiyambaje,
kumaliza mahitaji yako bila kudai msaada kwa mtu yeyote,
kugira ibyo unanirwa n'ibyo ushobora bitewe n'uko ari byinshi,
kuwa na yale mambo ambayo unayashindwa na mengine uyaweze, sababu mambo ni mengi kwako huku na kule,
bishobora kunyaga ibintu bitatu.
yaweza kukunyang'anya mambo matatu.
Ni ugushima Imana kubw'ibyiza waramukanye,
Wewe inakunyang'ana kumshukuru Mungu sababu ya mema uliyoamka nayo.
ni ugutinya umuruho.
Wewe unaogopa mchoko au uchovu, kuogopa uchovu
Murabyumva neza? Gutinya iki? Umuruho no kutiyumvamo inshingano ku bandi.
na kutojisikia ndani majukumu yako kwa ajili ya wengine, yaani majukumu unayo kwa wengine.
Iyo niyo ngaruka yo kudamarara. Udamaraye abapfuye
Yeye anayebweteka amefariki hali amesimama,
ubwo ababuze icyo amara kandi yari akwiriye kukimara.
anakosa, anakuwa hana mafaa ili hali alikuwa mtu wa maana.
Rero ndagira nti ndashaka gutinda ngo njye kure cyane, kwari ukureba imperuka y'ubwoko bwose.
Bila kwa kwenda mbali sana, nilikuwa kuangalia mwisho wa tabaka zote au tabaka nyingi.
Imperuka barakubwira mu bitabo, baravuga ngo imperuka yo kugira ibyiza gusa n'iyo guhaga gusa utagira inzara izarimbura benshi kuruta inzara n'ingorane.
Mwisho wa kuwa na mambo mazuri tu na unashiba bila kukosewa na lolote itawaangamiza watu wengi zaidi ya ule mwisho wa njaa na ukosefu wa kina.
Ntabwo byoroshye kuba mu nzu byuzuye by'uburyo bwose ngo ujye gupfukama mu rukerera ubwira Imana ngo uduhe ibyo kurya byacu by'uyu munsi.
Si jambo rahisi kuona nyumbani chakula kiko tele na asubuhi uache kitanda uende kupiga magoti mwambie Mungu tupe leo chakula chetu cha kila siku au riziki yetu.
Iyo unyura aha bikaza, wanyura aha ngaha bikaza, wanyura aha bikaza, ntabwo wakongera kubwira Imana ngo uduhe none.
Kama unapita kila njia, kila mlango unaopitia kwa shughuli zako, unaona unafaulu au unafanikiwa, si jambo rahisi kumwambia Mungu utupe riziki yetu ya kila siku.
Ariko iyo uri kukurura bikanga, wakurura bikanga, uri Imana ntabara.
Bali unapovuta inakataa, unafungua pale inakataa, unaenda huku wapi haiendeke au faulu, unasema oh Mungu nisaidieni.
Muri wowe wibaza uti mbese ni njye wabuze ubwenge, nabuze imbaraga, byagenze bite? Imana urambe hafi.
Unajiuliza, mimi nimekosa akili, nguvu, nini? Mungu nisaidieni.
Reka iyi mperuka yivangavanze
Hebu mwisho huu ambao umechangamana na mengine, wa mwisho katika baragumu ya saba, mahali ambapo mataifa wataghadhabika na makabila yamekasirika, hata na kwenye familia hasira iko ndani, wamekasirika.
wo mu mpanda ya karindwi, aho amahanga agomba kurakara, aho amoko arakaye, aho no mu muryango harakaye, aho umuntu ahunga hanze yahungira mu nzu akicwa n'umwana cyangwa umugore,
Mahali mtu anakimbia nje kuingia ndani na uwawa na mtoto au mkewe.
aho mwene nyina wundi akugirira akamaro mwene nyoko iyo waguhungishije,
Unaona unakimbia ndugu yako wa mama mmoja, unasaidiwa na watu wengine ambao huwajui.
aho ukinga neza igipangu yarangiza ukibwa n'uwo wabyaye,
Kwenye unafunga vizuri geti yako vizuri kabisa, mwanao anakuibia mwenyewe.
nayo ni imperuka.
Ni mwisho pia.
Reka twerekeze aho Imana ishaka.
Hebu tuelekee na kuelekeza ambapo akili zetu kwenye Mungu anataka.
Imperuka ye kutwanduza ahubwo itweze.
Mwisho usituchafue bali tutakase.
Mwivuga ko amoko yicana, kuko Kayini yishe Abeli nta moko ahari.
Msiseme ya kwamba kabila zimeinukiana na kuuana sababu Kaini amemuua Abili bila kabila nyingine kuwepo.
Tugatekereza ubwoko bwahungishije ubundi, ahubwo uzayibuke ko Dawidi we yahunze ahunze umuhungu we witwa Abusalomu.
Usifikiri kabila ambayo ilikimbiza kabila nyingine. Kumbuka ya kwamba Daudi amemkimbia Absalomu mwanaye.
Tugatekereze yuko abapagani ari bo babi kuruta abakristo, kuko Yesu yishwe n'abakristo.
Usifikiri ya kwamba wapagani ni wabaya zaidi ya Wakristo sababu Yesu ameuawa na Wakristo.
Kubw'ibyo dukwiriye kuba abantu batanduzwa n'ibibonetse byose,
Kwa ajili ya hayo inatubidi tuwe watu ambao hawanajisiwi na vyovyote vile,
ahubwo ibibaho byose bitweze.
bali kila lolote linalotokea Iwe ni sabuni au ya kutusafisha.
Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kweza,
Weni na bidii ya kuwa na watu wote salama na ya utakaso,
kuko utejejwe atazareba Umwami Imana.
sababu yule ambaye hana utakaso hatamwona Mungu.
Hari ikintu kizababaza, kibabaza Imana.
Kuna kitu ambacho kinamhuzunisha Mungu.
Ni Abagalatiya igice cya mbere umurongo wa 4 kugeza 11.
Ni Wagalatia 1:1 mstari wa ngapi mwalimu?
Ubundi ngaho dusome
Wagalatia kichwa cha mbele
umurongo wa 4,
ya Wagalatia 1:4 hadi 11.
ngaho dusomere n'ubundi.
Urayifite seba?
Biblia ya Kiswahili.
Ah, next yo.
Hii ya Kiswahili hapa.
Muntize ka gatoroshi.
Noneho ka gatoroshi nikaze.
Hebu watusaidie na mwanga huyo.
Abagalatiya.
Igice cya mbere.
Wagalatia 1:4 hadi 11.
Abagalatiya igice cya mbere.
Oya, Obadiya.
Obadia.
Oh.
Obadia.
Ah. Igice cya mbere umurongo wa 9.
Hera hano ku murongo wa 4.
Haranditse ngo:
Obadia 1, tuanze na mstari wa 4.
naho watumbagira hejuru nk'igisiga, icyari cyawe ukacyarika hagati y'inyenyeri, aho naho nzahakumanura ugwe hasi, niko Uwiteka avuga.
Uyu murongo wonyine ubwawo ufite ubusobanuro bwagutse.
Shairi hili lina maelezo pana.
Ngo ni igihe abantu baba abantu bajya biga ibyo bakora ibyogajuru n'ababyiga,
Ni wakati watu hapa wanasema ni ujapopanda juu kama tai, wale watu wanaoingia kwenye nini? Kwenye satellite, na wale wanaofanya masomo ya kujifunza satellite,
ngo bumva yuko ngo ubushyuhe bw'isi bazabuhungira mu kirere.
wanasema ya kwamba joto la dunia watalikimbilia kwenye angani.
Ngaho komeza.
Umurongo wa 5, abajura iyo baguteye cyangwa abambuzi baguteraniyeho mu ijoro ukaba waraciwe, aho ntibakwiba kugeza ubwo bihaza.
Niba waragize ute?
Waraciwe.
Waraciwe.
Abasaruzi b'inzabibu baje iwawe, ntibagira imizabibu basiga yahumbwa.
Yego.
Yemwe Esawu ko yasatswe, ubutunzi bwe bwari buhishe, ko bwahishuwe. Abafatanyaga nawe bose bakwirukanye bakugeza ku rubibi, abuzuraga nawe baragushutse none barakunesheje. Abo wagaburiraga baguteze umutego, ariko ntiyabimenya.
Ngaho se umurongo wa 10 ariho uhera.
Umurongo wa 10 haranditse ngo: urugomo wagiriye mwene so Yakobo nirwo ruzagutera gukorwa n'isoni cyane, kandi kurimbuka kwawe kuzaba ukw'iteka ryose.
11.
Wa munsi wihagarariraga urebera gusa, igihe abanzi bajyanaga ubutunzi bwe, abanyamahanga bakinjira mu marembo ye, bagafindira i Yerusalemu, wari umeze nk'uwo muri bo. Ariko ntukarebere ku munsi wa mwene so, umunsi yabonyemwo amakuba, kandi ntukishime ku Bayuda ku munsi barimbutseho, kandi ntukababwirane ubwibone ku munsi bagizemwa amakuba. Ntukajye mu irembo ry'ubwoko bwanjye ku munsi w'ibyago byabo. Ni ukuri ntukarebere amakuba yabo ku munsi w'ibyago byabo, kandi ntugasahure ubuturo bwabo ku munsi w'ibyago byabo. Ntugahagarare mu mahuriro y'inzira kuhicira impunzi ze, kandi ntugatange abe bacitse ku icumu ku munsi w'amakuba yabo. Kuko umunsi w'Uwiteka uri hafi, uziye amahanga yose. Uko wagenje niko uzagenzwa, ibyo wagize bizagusubira ku mutwe.
Rekeraho. Ndagira ngo aho ngaho nahatubuza kwisekera umuntu yagize ibyago.
Hapa wanatuambia tusizihaki wakati ndugu zetu wamepatwa na shida,
None ku bw'ibyo harakubwira bati kuko Uwiteka atazabireba ngo mpfe kubireka gusa.
kwa kuwa Bwana Mungu hatatizama na kunyamaza kimya.
Reka tugire umutima udakonja,
Hebu tuwe na moyo ambao hauna baridi,
kandi tugire umutima utarimo ubugome,
hata moyo usiokuwa na uovu,
ahubwo imperuka mbi
bali mwisho mbaya yaache tukiwa wasafi.
isige turi beza, imperuka ikonje
Mwisho ambao ni baridi iache tukiwa na joto.
isige dushyushye. Daniyeli 12 umurongo wa 10, benshi bazezwa, bazatunganywa, bazacishwa mu ruganda, ariko ababi bazakomeza gukora ibibi,
Danieli 12:10, wengi watasafishwa, wataboreshwa, watapitisha kiwandani, lakini wabaya waovu watazidi kutenda maovu.
nta n'umwe muri bo uzayamenya,
Miongoni mwao hakuna hata mmoja atakayeyatambua na kuyajua.
ariko abanyabwenge bo bazabimenya.
Lakini.